Inaitwa Man Cave Live. Hii ni kuna Man Cave Talk na post on Friday kwa YouTube. Alafu ya leo ni Man Cave Talk Live. Topic ya leo ni DV 2026 entry requirements. Hiyo ndio unafaa ku pay attention. Alafu bado very few days hii story ishe. So kama huja apply, naweza anza from the top kabisa tumekuwa summarize. Ndaongea this week in the final stretch. Next weekend ndaongea tena, itakuwa ya mwisho. Ukimiss this year mpaka next year basi hakuna story ingine tena imebaki. Kapi remote yangu hapa. Nitakata hii light kidogo, iko too bright. Oh, ndio hiyo. Light yangu iko too bright. So ndio hivyo sasa. So the most important thing ni ile number one ni picha. Hiyo picha ya DV ni muhimu sana. Enda kwa studio upigwe picha ikuwe 2 inches by 2 inches. Alafu requirement number 2, lazima kuwa umezaliwa kwa ile country iko eligible. So kama unaishi Afrika, uko very sure uko Afrika. Kama ulizaliwa Afrika, kama ulizaliwa any country in Africa, for example kama ni Mwafrika, unaelewa Kiswahili. Zaka pia kama mzungu pia, mzungu kuna countries ziko eligible by the way. So kama ni Mwafrika, the only country iko allowed ku enter ni Nigeria peke yake, the whole of Africa. So anybody else, hata kama ulikuwa unaishi Finland, unaishi uko Dubai, una do job, apply green card. Enda upigwe picha ya ile 2 inches by 2 inches, ikuwe at least minimum ni 600 by 600 ni megabytes to 1200 your maximum. Enda upigwe picha professional, itakuwa poa hivyo. Utasolve problem mob sana na hiyo story ya picha. Alafu number 2, kuwe na at least umemaliza high school. So number 1, photo ikuwe exactly to specifications. White background, iko ile aligned vile requirement ya passport ya American standards. Ni square. Number 2, uko umemaliza high school. Hiyo ndio hivyo. I mean, number 2 ni country of eligibility. Number 3, uko umemaliza high school. Kama uko maliza high school, uko na at least 2 years vocational training. Kama uliingia sita polytechnic, hapo sita community college, ile unafanya course moja ya 2 years hivi inakuwa blue collar jobs, utaqualify bado. Kwa sababu green card inasema the whole kitu ya green card ni live and work in America. So you have to be able to live and work in America. Hivyo ni muhimu sana. So kama huja apply, mazee enda apply. Usingojee sana, tafadhali apply. So hiyo ndio ni ya leo. So niko na picha ya mtu hapa nafaa kumapply ya online, lakini juu for the sake of information yao ni private, kile do nda make video nyingine baadaye, maybe ndai post on Tuesday. Nda apply ya mtu hii alafu ndai post on Tuesday. Na make sure nime blank ile jina yake, lakini ile tu muone hiyo process vile ina flow, itakuwa poa hivyo. Otherwise nita apply ya video ile muone exactly how to apply. Kuna video moja nilikuwa nimeitoa kwa YouTube, nikai download, nikatumia watu ile ukirequest ile tu kitu kama 1 minute hivi video haraka haraka how to apply for the green card. Hiyo video iko tayari. Labda nai post TikTok next week. Si yangu though, si video yangu, ni ya mtu. Labda ni ile nai itwangaje, nai stitch. Si video yangu, ni video ya mtu mwingine. Sinaga time sana. Hii ni one of my busiest month ya hii time ya fall. Ni weird sana, niko very busy. So sinaga time ya kudo video sana kama kawaida, lakini that's what I'm saying, ile ni hivyo tu. Hii kamera iko crooked ama nini? Ama inaanguka? Hata sijui, inakaa weird. Nimesahau nini huko? Inakalia weird sana kamera, kama inaanguka anyway. Too late, nishaanza video. Nakaa kama nimedunda bana. Iko crooked in a way, sijui. Naweza simama niko subconscious sana nikaifix kidogo. Lakini ndio hivyo bana. So make sure you apply, umalize story ya green card, ukuwe poa kabisa umeapply, usubmit entry yako utakuwa poa. Anything else, labda ni go through kitu entry, labda niangalie maswali kama acha nianze na TikTok, kama kuna swali yote TikTok. Kuna nani? Do you require any ID for the lottery? Kuna Josie K yako TikTok anasema no, you don't require. Sikia Josie ni hivi, understand kile anasema. You need, musema hivi, get the information from your birth certificate ndio muhimu, ama passport. Kama kuna passport, that's all they need. Kuna hiyo, fanya hivi, Josie K, nitumie message natumia hiyo requirements haraka haraka. Nitumie message kwa TikTok. Tuma tu message alafu nakutumia everything, hiyo requirements. Itakuwa easier. Ile tu juu ume ask labda huja apply. Lakini the most important thing, you don't require your ID. Ni it's an entry, you're making an entry. Ni kama unaenda ku apply upata ID. Ni kama una apply your passport, the same information. Unasema okay, what proves that wewe ni Mkenya? Kama una apply ID, utawabring your birth certificate. Hiyo ndio the first document unapewa ukizaliwa.
So whatever name iko kwa birth certificate ndio inaingia kwa ID. Same thing, passport, what documents do they require? Same thing. Watakuuliza passport. Sawa, same thing tu. Ni hivyo hivyo. So utachukua passport wapatie, alafu utaanzia hapo sasa kwa passport. That's it. Hakuna story ingine. So ushaambiwa hapa no. Haya, Maisha States, unaendeleaje? Young G, niko poa, WG. Alafu kuna Dennis Martini. Hell, how of cyber security courses does it pay good than nursing? It depends, lakini nursing ndio number one employer in America. Usijidanganye, hata sijui semaje. Nursing ndio number one. Ukikuwa uko guaranteed kumake dough na nursing. No questions. Hakuna kitu inapita nursing. To be honest, hakuna kitu inapita nursing kabisa. Hizo zingine kama cyber security itabidi labda uta grow on the ranks. Kama niko wrong, lakini kile mimi hujua nursing ni undisputed champion. Kama wewe ni nurse, uko na job tayari. Alafu kuna hiyo upward mobility yako ni kama guaranteed in a way. Hakuna mahali utakwama kwama, utaenda kama unaenda tu juu. Utaanza kama watu waanza na home care, hiyo ndio the basics. Alafu unakam kwa next inakuwa nini? Inakuwa kuna home care, alafu unakuwa certified CNA, nursing assistant, alafu unaenda chuo kidogo unakuwa registered nurse RN, alafu unakam unakuwa BSN. Ama nimesahau moja hapo. Bachelor's of Science in Nursing, BSN. Alafu kujua hiyo ni nurse practitioner. Unaona? Hiyo ni kama daktari tu basically. Kuna very few things ile daktari anafanya huwezi fanya. But pretty much au lipo almost the same. Nikiangalia top of my head, kama tuseme ile home care sijui nilipa how much, inaweza kuwa maybe ni $22 an hour. Alafu CNA za kuwa 29. Haya, tukienda the same trend, RN ni 2 year degree, inaweza kuwa kuanza 45 ama 55 ama $60 an hour, na ungejua dollars an hour. Ukienda story ya BSN inaweza kuwa hata labda 79. Ukienda ile ingine, ile the highest, ile nimesahau hata jina, nipotea tena. Ile uko na kama tuseme uko na master's degree kwa nursing, uko overqualified, uzipata $100 an hour. Umeona sasa? Alafu kutoka hapo sasa unaanza kujipanga from what to do next. Nimechange setup kidogo hapa hivi, niko na makamera jana nikirecord event, so nikazibring kazitupa hapa haraka haraka. So sijui kuna kaaje, kuna ka weird nini mnaona nini hata sijui, kuna shadow mahali hapa na sijui ni nini hiyo. Anyway, naweza zoom in. Sawa, so ndio hiyo bana. Swali lingine ya mwisho ni gani? Usisahau nursing anesthesia too. They clear 300K easily. Yep, kabisa kabisa. Hata ameniambia kuna mmoja hapa hivi. Nursing undisputed. Bila uongo, tusidanganyane. Huwezi go wrong na nursing. Hata kama hujisikii, hata kama si kitu yako, it's not your thing. Kila mtu utaenda poa kabisa na kuwa nurse bila shida. So leo nimeweka camera system mbili YouTube, sijui kama naweza flip ingine. Hiyo. Iko next twende tu ya main anyway. Kwa sababu just in case. So niangalie swali za YouTube kuko aje. Maswali ni mingi, nimemiss nini hapa? So kuna Kamau, I can hear you. Okay, that's good. I can hear you clear. Hii ni different. Last time nilikuwa the other side, nilikuwa natumia microphone. Sasa nataka kutumia podcast microphone. Alafu naweka darkness nyuma yangu ndio msione hii microphone ni gani. Ni sure. Naona Patricia amerudi siku hizi. Hi Albo, how have you been? Na amepotea mpaka anaanza have you been. Niko poa kabisa mazee, kuchoka tu ndio mingi, kazi mingi. Kafikiri Patricia iko US mahali. German teacher online sema hi, vipi bro? Ah, niko poa kabisa, German teacher. Alafu kuna Elite World Update finally. Nimeongojea live sana. Nini live hiyo anza between kama ni lunch time siku hizi, na hawa watoto mazee lazima wakule. Nimetry kuwawekea dishi mapema lakini hawako watakula mpaka saa hiyo. Ni aje Albo, niko standby Paul. Okay, sasa Windi. Victor Chieng present kama kawaida. Victor, suingie live uambie wasee walikuja. Na kuinvite sahi sahi kama uko place poa. Kuna Gato Palmer tapping in Ndakas Kayole 1960. MC wa Kayole. History ya Kayole mazee, karibu Mbuya alibuy hao Kayole kitambo sana. Hata before ilikuwa Komarock Estate, ilikuwa mpya kabisa phase 1. So CS Buda, naona CS iko mpangoni leo, kwa YouTube leo. Daniel Muli live from Syokimau. Ni Syokimau Mlolongo. Oh, Mlolongo, najua Mlolongo huko. Nikikuwa Multipaholia zilikuwa stopover ya matruck huko hivyo. Sam locked in. Na kama kila mtu YouTube by the way. So kama uko TikTok usishangae. Kama YouTube pia, unaweza kama YouTube pia TikTok.
Umecomment kuweka hapo hivyo. So nimeweka nani hapa hivi? Vipi kaka? Ah, Guru Visuals. Ndabonga na wewe next week. Job imefunga kidogo sasa, tumwacha ma local. Napigia simu Guru Visual next week. Hiyo lazima. Love looks za leo, keep up. Oh, USA, nimeweka USA ndio wase nipatie wase hizi ma star original flag. Ndio wase wakuja hapa bana. Najua historia, tunaongea historia ya green card. Watu uliza maswali mingi na green card. Si complicated by the way, ni very huku Qatar, good morning lecture. Nani mwingine ako hapa? Kuna, oh, Joseph Ndicho ametuma QAR $5. Nashukuru bana, nashukuru sana. Support channel bana. Unajua hii donation ndio napatia wasee, mtu atapata passport na hiyo do. Do ya YouTube hupatiana yote by the way. Yote kabisa. Napatiana. Napatia msee ule, kuna list wasee napatia passport, waenda kuchukua passport. Voice of the Voiceless, Coaches Yaro in the house. Namuona kabisa ya Yaros. Coaches. Nimesahau nani mwingine? Oh, ndio hiyo. Guru Visual anasema nini hapa? Anasema Joseph blessings. Oh. Ah, Mrasta Bahrain aje? Eh, ameona video endeni muwatch Mrasta Bahrain mazee, akana video poa sana za Bahrain. Nimemfuata sana. Na watch kama illegal bana. Na watch video zake kama ni illegal bana. Naona. Mazee kazi safi Mrasta Bahrain mazee, kazi safi sana. Enda muwatch TikTok mazee, video zake poa sana. Ana explain yani. Amekuwa na confidence siku hizi. Hii ni poa sana by the way. Ananipeleka tour na sijaenda huko. Naona sasa. Hii ni poa sana Mrasta. Nimeona video zako mob sana. Naziona yani wewe acha tu. Repeat mode. Unaona? Naona iko hapa mpangoni mpaka hata live karibu niweke vile nilikuwa job nikaona itaniletea shida. So kuna Bantex, hi to you Albo. Niko poa kabisa msee. Nani mwingine hapa? Tunaenda kwa jina za wasee haraka haraka hapa hivi before swali za maswali. Kuna nimeenda wapi tena? Nime lose TikTok ama, oh, ndio hii hapa hivi. Hakuna swali yote TikTok. So ndio hivyo bana, najua tu pause kidogo ama ndatafuta video hapa niwawekee tuende kwa hiyo application haraka haraka. Niko na nimesahau nani hapa? Guru Vision anasema nini hapa? Amesema Mrasta Bahrain vipi? Umeona video zake msee? Eh, ana make video poa sana. What are the qualifications for nursing, Sir Bernardo? Nursing hata sijui, mi sijui. Mi ni ile tu ukuja hapa tuseme kama uko wewe ni resident, utaingia shule alafu utasoma. Actually hiyo home care ni kama unafundishwa maybe one week on job training. Basics, first aid, vitu kidogo kidogo, sababu nursing assistant ni kama unasaidia nurse job zake zile zingine za kama ile one on one, person to person help. Umeona? Kuna hiyo story nilikuwa naambia mtu sahi a few minutes ago. The reason why nursing iko na kuna in the kuna First World War it happened States, Second World War. Alafu after Second World War kulikuwa na ile reconstruction, ile they were trying to build back the country. So gava iko inapatiana too much support, mob sana support ya wasee ndio wa rebuild life yao ile walikuwa wame lose juu ya war. So while they were rebuilding the life, that's what happened. Ilikuwa wakaambiwa you can have as many kids as possible, gava itawapatia subsidies. So in the 1940s mafamilia zilikuwa na 12 kids, 13 kids. So imagine hawa walizaliwa 1940s wako how old sahii? Tukuja mpaka 2000, hiyo ni kama 60. Sahii ni 2020, 70, 80. Wameanza kuretire sahii, unaona? So there are so many people, so itwa baby boomers, baby boomers. Yani boom, the boom of babies. Umeona sasa? So a lot of baby boomers wamezeeka, wameretire, and kumbuka they have money, they're very rich. So because wameretire na wamezeeka, they need assistant kudo vitu zile basics za kila siku. Kama unaona vitu kama basic needs zile za kila siku. So like kwa hivyo sasa unapata wana hire nurses akuje wasaidie na hizi vitu. So kama wewe ni nurse unakuwa na advantage juu kuna ready client nangojea. Unaona kuna client already, clientele iko ready to go. Unaona immediately hivyo sasa hivyo. So basically nursing iko very high demand. Na hawa sasa wana do, by the way, wana do vibaya sababu gava iliwapatia incentives. Hapo naweza kubuild, gava iko na build kama tuseme a whole neighborhood ile subsidized, alafu wanapatia wasee wealth for pennies to the dollar, wanapewa hao kama free. So hiyo hao imekuwa on generations, imekuwa na value. Hapo ndio wasema na ni Wangoso wote by the way, watu weusi hawakuingishwa kwa hiyo story, ilikuwa story ya redlining. But anyway, despite hiyo story ya history mbaya mbaya, the truth ni ile wali benefit sana na hiyo do. So these rich people sahii walikuwa baby boomers, sahii ndio wameanza kukuwa na nini, wameanza kuwa na hiyo story ya wana retire and they need help. So nursing imeboom ni aje, unaona hiyo ndio the big deal. So nursing number one kabisa, kuwa nurse mazee, huwezi go wrong, sikudanganyi kabisa, you never go wrong, utatoboa kabisa. So qualification ya nursing I think ni Msee yote iko hapa yukuja naanza. Nimeona wasa kama hapa na green card wasema kama student anaingia nursing 4 years ana graduate. Siwezi jua exactly. Mimi sijaenda chuo mimi. Mimi ni ile sample nyingine. Kama unataka kwenda chuo utatoboa bado, unaona? Utakuwa una do job lakini utatoboa. LPN, amesema LPN. LPN ni between RN na nursing assistant. Nimesahau msee, nimesahau LPN katikati hapo. OCS ameniambia mimi nikumbusha LPN. So Mrasa Barin, Guru niko fiti, unasalimiana hapa. Unaona? Hii ni poa sana. So woodworking aspirations. What have I missed? Ni green card bana, enda apply green card. Woodwork aspiration maza aja comment sijui karibu one year. Amekuwa on hiatus. Namuona sahi. So kuna Castile Sirero asemaje ni aje? Silas hapa, as much as in random selection kwa DV, is it correct to say that photo ndio a big determination mtu kuwa selected? Watu wengi wana disqualified, ni kama kuna entry level. So wakisemaje, hii ndio specification ya photo. Lazima ikuwe, kuna moja hapa naweza show, sijui kama naweza show photo. Hii yangu ya sijui iko wapi. Square na square ama niangalie website hiyo photo requirement. Maybe tunaweza do haraka haraka to go through photo requirement tena. Tuende kwa shadow. Wacha ni share hii page ya photo alafu ndio muone. YouTube for example. Iko wapi hiyo? Si hapa. Presentation. Naweza share haraka haraka uone kile nasema. Acha ni share screen. Share screen gani ya DV requirements? Ama ni asi hiyo. Photo example. Sawa, ndio hiyo. So kuja hapa kwa YouTube. Hebu tuone inakaaje. Nilikuwa na monitor pia hii channel nijue kunaenda. Photo lazima ukuwe very keen naye. Sina screen yote naangalia, ameniweka haraka haraka hata sijui niende which side.
Check this out. I'm going to show you how I afforded this car.
Kenani nimesahau kukata audio. Na run ad already. Sawa. Hiyo ni poa, inakaa poa sasa hivyo. Photo requirement ndio hii, unaona hivi kama hii. Wameweka hivyo ndio poa kabisa. Uko at the center of the, kuna specification nyingine, hebu tuone. Kuna photo composition. Naweza click another page uone kama itakuwa closer. Hivyo, unaona hii? Photo inafaa kuwa hivyo. Kama unaona hii page hapa sasa hii. Inafaa kuwa hivyo kabisa. Hiyo ndio wamesema hivyo. Ile 2 inches by 2 inches paper photo size. Digital hapa chini. Everything iko kwa online by the way. Hata ndio hiyo example ameweka hapo hivyo. Hizi mbili hizi. Ndio hiyo kabisa, ukiscroll utaona. Hiyo ndio photo requirement. Ikuwe specification imesema kama 600 pixels, hiyo ni kwenda hivi by 600 pixels. Alafu sioni karibu, acha nisongeshe mic. Mwaga na miwani gani hizi? Hii ni 50 to 65% ikuwe from your eye level, kutoka juu mpaka eye level. Iko kabisa specification, angalia. Angalia hapo. Hiyo ndio page inakaa hivyo. Enda kwa website uangalie tu. Hii ni website gani? Hii ni state.gov.content. Hiyo inaitwaje? Travel.state.gov. Hii ndio US Department of State, Bureau of Consular Affairs. Ndio website. Enda uangalie tu photo requirements. Hii hata si siri kabisa. There's no secret. Starting November 1st, 2026, eyeglasses will no longer be allowed in visa photos. Wasema hivyo lazima utoe eyeglasses. So ndio requirement inakaa hivyo. Hakuna siri. Alafu kuna wase wa black hapa wawili. Kuna mother hapa hivyo. White background ama off white background. That's it. Hakuna story mob hapo. Ina make sense? Nimepoteza page yangu tena. Si hiyo, acha ni close hii hapa. Na multitask ni aje? So TikTok anashindwaje? Kama YouTube, TikTok kama utakuwa hivyo, kama YouTube inaitwa kuna Mama Kari. Kama YouTube. Mama Carl, kama Mama Carl. Kama YouTube mazee utaona hiyo page. Inaitwa, unaangalia tu requirements za US Department of State Department, I'm sorry. Iko na all the information hapo. So ukirudi back hapa hivi, ndio hiyo page. Very simple. Inafaa tu ikae hivyo. Naiona hiyo. So sema kama kwa, oh, microphone nimesahau. Mazee, sijazoea hizi vitu. Nafaa nitumia wireless. Niko na wireless microphone by the way. Sijui mbona situmiangi. Lapel. So inakaa hivyo basically. Angalia hiyo picha mbili. Kuna huyo madam hapo, kuna huyo msee hapo. Hiyo ndio, that's how it should look like. Hakuna siri. Hiyo website tu ni very simple hivyo, unaona. Requirements ya digital ndio hii. Hata usi waste time sana. Unaona sasa? Usi waste time sana. Angalia tu vinakaa, itakuwa poa hivyo. Hivyo hivyo.
Kuja chini kidogo ndio hiyo sema hivyo. Naweza somea kila kitu, semeaje? The top of the head, including the hair to the bottom of the chin, must be between 50 to 69% of the image total height. The eye height measured from the bottom to the image to the level of the eye should be between 56% to 69% of the image height. Naona hivyo. Alafu image pixels dimension must be in a square aspect ratio, meaning the height must be equal to the width. Minimum acceptable dimension as 600 pixels, hiyo ni width times 600 pixel height. Maximum acceptable dimensions ni 120 pixels width, 120, no, 1200 pixels, hiyo ni maximum. So between 600 pixels to 1200, hiyo size ya pixels. So ikuwa 750, 850 bado uko sawa. Umeona? White off background, usikuwe na anything inaendelea hapa nyuma. They want to see your face, your natural face. Alafu kuna ile neutral kama nikaa hivi, neutral ni hivi. That's my neutral face. Ile mwaga na smile saa zingine kama niko neutral. But anyway, just ndio hiyo page specifically kabisa. Usimisi kitu by the way. Iko wapi hapa? State dot, no, travel.state.gov. Hiyo ndio website. Travel.state.gov. United US Department of State, Bureau of Consular Affairs. Sasa itakuwa BCA. Naona ndio hiyo department. US visa requirement. Hii inaongea juu ya photo composites template. Alafu frequently asked questions. Unaweza angalia kama frequently, how many photos must I admit? Frequently, unaweza angalia kila kitu. Hii iko permanently, iko hapa, kuna mahali inaenda. Alafu digital image requirements ni very simple. Hizi zote hapa hivi. Hata kuna there's nothing I'm hiding. Everything iko hapa tu by the way. And labda nachukua hii ni click ni kwa video. Tuko na 9 days to go. Apply by the way. Mi nilikam States na green card by the way, insisting. Nimekam States na green card. Hii mali yote niko nayo hii riches zote, hii blessings. Si blessings, si sema kama ati si ati ni empty blessings. Opportunity ya green card ilinipatia all these things. Umeona sasa? Naweza kaa hapa chini ni create a very professional looking live stream juu nimekam States. Kuna resources, kuna ability. You can never go wrong come States, by the way. Any country, hands down, States ni the best place to immigrate. Sisemi tu hivyo juu niko biased, ni ukweli, naona. And nobody like me atakuwa na kila kitu. Angalia natumia microphone ya podcast, naona, na microphone nyingine mpaka hapa. Mwesema naweza ongea material juu ina make sense, kama ni material. Hii room moga na podcast, inaona kuna microphone nyingine hapa kama unaona kwa screen. Sijui kama inaonekana, acha nirudishe back to screen. Kama unaweza ona hapa hivi. Hii room ni podcast. Unaona hivyo? Angalia na microphone mbili. Kuna microphone moja hapa. Hii ni ya mgeni. Nimeswing pale kando. Hii ni setup ya studio kabisa. Why is this possible? Kwa sababu nilikam States na green card. Nimekaa hapa hivi almost 18 years. Last jana on Friday nimemeet dem fulani alizaliwa 18 years ago. Ni Mrwanda, alikuwa anaongea Kiswahili, nilishangaa anaongea Kiswahili lakini anaishi Texas. Alikam, acha nipige story yake kidogo. Sikumbuki jina yake. Kuna activity ya watoi, kuna hizi activity yao zinaitwa kama ni Halloween. America tuna holiday kila mwezi, by the way. Every month kuna holiday. Kuna major holiday, kuna minor holiday. Every single month kuna holiday. So there's a reason for something. So October ni Halloween. So watoi huvaa ma costumes. So my wife in the last year ya shule yake amekuwa online school. Inaitwa St. Kate's, St. Catherine. Ni Catholic University, ilikuwa established 1905 na Father Hennepin huku Minneapolis. French Father Hennepin. Ndiye hii inaitwa Hennepin County, iko named after huyo founder wa hiyo nini. Kuna St. Thomas na kuna St. Kate's. Hizo ni Catholic universities hapa hivi. Ziko si co-ed, ziko wanawake separately St. Kate's, wanaume St. Thomas. Lakini au collaborate vitu zingine kama ma classes na kila kitu. Nursing, watu fanya nursing sana. So wife ako na degree ya psychology. So because she's still a student technically, walikuwa na activity ya Halloween ile tu for the kids. So last week on Friday tulienda huko hivyo. So one of the students alikuwa na ule student staff, naweza sema hivyo. Ako tuliongea naye kidogo, alikuwa ni Mrwanda, anajua Kiswahili kidogo, alizaliwa 18 years ago. So nikamwambia, that's how long I've been to, okay, I think alizaliwa 2000, 2006. So ako 18. So mi nimekaa hapa US long enough for people kuna ID sasa hiyo kole, unaona, 18 years. Nilikam na green card DV 2007. Naweza washow hiyo document yangu by the way, mtakuona. Si game by the way, si game.
What did I do? Nilifollow two instructions. That's all I did. Kuna hiyo part ya pesa ilikam baadaye, but wachana mambo ya pesa. At least ikicreate opportunity. Unajua kuna one thing ukiwa na ukiwin green card alafu seme sina do ya kuja States, you can borrow money ukipande ndege kuja States. Once you get here, believe me, everything ita work out. Kwa nini? You will pay back your debt. Mi nishakuwa in debt three times. Nikianza niko na minimum wage, nika pay off debt ya kwanza, ilikuwa consumer debt, ujinga ujinga tu. Debt ya pili ilikuwa na try kubuy vitu fulani za kuingisha. I got my own place. How? Nikachukua mattress ya kwanza, bed, sofa, furniture in debt, nikaipay off, nikamaliza. The third debt ilikuwa niko na mtoi sona, so ikakuwa ile mstari ya mtoi, kwenda kuvisit mtoi out of state na nini na nini, so ikacost do, ikakuwa debt. After that, my third debt nikaipay off pia eventually. How did I pay it off? Nikaanza kudo trucking. I was making so much money than I need could drive to truck, by the way, which is a blue collar physical labor job, by the way. Si ati ni kitu big deal, si kitu ya chuo. So green card imenipatia opportunity ya kuishi life ile I never even dreamt of kabisa. Umeona sasa? So nikiinsist niseme wasee, maze, enda kwa website, angalia hiyo photo requirement. Make it simple. Enda kwa studio, pigwa picha. Ni sijui ni 300 Kenya shillings, pigwa picha. Hata usijipige mwenyewe. Kuna sasa acha nipige mwenyewe. Ah, ah, ah. Enda upigwe na professional ule anajua hizi vitu, akuweke pixels vizuri kabisa, edit, akupatie, uende uapply. That could be the only thing you do. Alafu utakuwa a few selected. Next week ndawasomea barua yangu yote, hata maybe ndai scan niweke kwa screen ndio muonekana wadanganya. Sijui, labda nda deduct vitu zile zina information yangu, ndio vitu kaa hizo, muone hiyo barua vile inakaa ya 2007 ilinileta hapa hivi. So mazee, take this thing very seriously, itakufungulia opportunity. Kuna difference, by the way, kuna difference ya kwa nini hii country bado. Nimeambia tu msee nilikuwa naongea naye sasa hivi, States ni kama, wacha picture this. Enda ulize wale wako na maybe kuna parents wako still alive, enda ulize parents wako, how was Kenya in 1970s? Kenya 1970s ile ilikuwa ukimaliza high school unaingia university for free, unapata job ya gava immediately iko available. That's how US iko sai. Ijai change, by the way. 70s Kenya 70 before uchumi iharibike. 70s Kenya, who was president? Kenyatta alikuwa nini? Jomo Kenyatta, the first president of Kenya. Hiyo time sasa, hiyo president. That's what US is. Anything you want, you can do. Hata utaka kwenda ile the wrong route, uende uingie jela, you can, if you want to go, you can do whatever you want. Nasema extreme tu ndio ile ni make point, but ndio hivyo bana. Hiyo ndio imenileta hapa, green card hii. Mimi nakaa hapa hivi, nakaa kwa couch yangu comfortable hapa hivi, nasema hivyo na emphasize vitu, yani material ndio inaweza make sense. Watu wengi make sense na material, unaona? Nasema okay, iPhone hii, iPhone 15, mimi sinuangi simu ovyo ovyo. iPhone 15 kama ni material, niko na iPhone 15 ngapi? Mbili hizi, mbili hivi. Watu wa TikTok sijui kama wanaonanga, nasema tu kama hivyo, mbili ndio hizo iPhone zangu mbili 15. Nizi pay off mara moja, by the way, si deni. iPhone hiyo natumia simu tatu, material things, unaona? Simu tatu, yani 1 2 3 phones. Maze, mixer yangu, sijui. Apply green card msee, apply. Useme tunakufa moyo, we apply kila mwaka. Ukiona uko impatient, come kama student, come kutembea, come kama cruise ship. Lakini this month ni green card special. Mi naongea Kiswahili ni kama na wahisi, tafadhali follow your instructions ya photo. The most important thing kwa green card, wacha maswali mingi. Photo, kama photo iko poa, uko sawa. Hiyo photo hiyo, that's it, hakuna kitu ingine. Kama photo iko poa, uko poa. Number one ni photo. Enda kwa studio, pigwe picha, alafu fungua application. Inakaaje application? Acha ni share ni washow vile inakaa. Ikawa page digital hiyo. Hiyo ni photo. To share page nyingine haraka haraka hapa pia. Chenye presentation tena. Ni very easy. Hata tunaweza go through pamoja. This waste your time sana to share screen. Nimeshare screen kweli? Hata sijui presentation. Oh, nimeitoa. I'm sorry. Acha ni share screen nyingine ya DV. Inakaa hivi. Twende, unasikia vile inakaa? Ndio hiyo. Aya, ndio hiyo inakaa hiyo page. Suppose kuna photo already. Unaona? This is how it looks like. Inaanzia hapo hivyo, unaona? So inasema ni US Department of State, Bureau of Consular Affairs, Electronic Diversity Visa Program. Ndio hiyo page kabisa, inakaa hivyo tu kabisa. Imesema nini hapa hivi? Our State Department website for the 2026 Diversity Visa Program DV 20626 is now open. The entry submission period for DV 2026 is from 12 p.m. Eastern Daytime ama GMT minus 4, Greenwich Meridian Time minus 4, of October 2nd, 2024 to 12 p.m. Eastern Standard Time, November 5th. Naona the entry form will only be available for submission during this period, and the period only entry will not be okay. The period and this period only entries will not be accepted through the US Postal Service. Nasikia hivyo, lazima ikuwe online. Hakuna kitu ya nini Postal Service. So after reading the instructions, click the begin entry button below to enter the DV program. That's it. So instructions. Utauliza album maswali mingi, hakuna haja uniuliza maswali. Kizungu si hard sana. Please read the DV 2026 entry instructions carefully. Entrants may be disqualified for not completing the entry form correctly or by submitting more than one entry. Use the link below to view instructions. DV 2026 instructions. Sawa. Next ni nini? Isemaje? Photo instructions. Before beginning the entry process, verify that your picture and your pictures, kama una watoto, for any dependents fully comply with the DV entry photo requirements, including the DV 2026 instructions. Your case will be disqualified if you submit a non-compliant photo. For example, acceptable photo, click the button below. Si ni hivyo tu, unaona kuna difference mob sana. Tuseme tuenda kwa hiyo acceptable photo, sawa? Naweza click hii hapa hivi. Itafungua page nyingine, sijui kama inakuwa na share bado. Suppose nikiclick hapa hivi itasema nini? Tumeenda kwa hiyo photo, niko nayo mahali hapa. Nimeshare hiyo page. Hapa kwa photo. Photo examples. Ilikuwa hapa hivi before. Ngoja nione kama na share hiyo page tena. Tushare page nyingine haraka haraka. Ni easy sana. Hakuna story mob hapa hivi. Iko wapi? Photo examples. Naweza click hapo hivyo. Share. Na ndio hiyo. Ndio hizo photo examples. Hakuna story mingi hapa, hakuna story mingi kabisa. Inasema hivi, ndio hiyo. Hapa shadows and lighting inafaa kuwa hivyo correct. Umeona hivyo inakaa? Huyo anakaa kama mtu Asian hivi. Ana hiyo mapua flat kama ya Mwafrika. Aya, angalia hii ya pili. Hii imesema unacceptable photo is underexposed. Underexposed inamaanisha not enough light. Sina remote ya hii light na remote ya hii light. Naweza sema hivi. Wapi remote yangu ya light? Sijui nimeitupa wapi. Hata sija, oh, ndio hii hapa. Niko na fill light hapa. So okay, example. Acha ni show underexposed. Imeenda wapi? Underexposed ni hauna, it's not exposed to light. Basically that's what it means. Nikikuja hapa briefly, niko na light moja hii side. Kuna light hapa inakuja hapa, kuna hii light. Na hapa hivi kuna nuru gizani hapa. So nikienda hivi, ni click hii hapa hivi, niseme acha ni reduce light yangu, angalia. Unaona? Kumekuwa na giza hapo. So umeona kuna giza hii side. So niko underexposed this side. Hiyo si poa kwa cinema. So naongeza hivi ndio niko na light tena. Nimeweka 77, 80% ndio hiyo. Naweza switch, kuna light iko hii side yangu hapa hivi. Hapa kuna, hii ni my dark side. Na hapa juu ya TikTok. TikTok inaona dark side. Sawa. Hiyo ndio sasa for the requirement. So ukiangalia hivyo wanasema underexposed, to go through everything step by step. Uone kile nasema. Acha kwanza nitoe comment ya nani huyu? Acha nitoe hiyo comment kwanza. Tuende kwa hizo photo haraka haraka uone. Na go through everything pole pole, tuangalie hiyo. Msana watch nini hiyo? Aya, angalia hiyo. Iko overexposed, iko too white. Sawa. Hiyo si poa. Everything kwa screen by the way. Hakuna tuna hide. Next ni gani? Hii imesema iko poa kabisa ya mtoi. Huyu ni mtoi mdogo. Muona hivyo? Hii iko na shadow. Shadow not allowed. Shadow ni kama mimi sasa hivi. Hiyo ni shadows and lighting. Size and position. Ndio hiyo. Ya kwanza ndio hiyo. Size and position inakaaje? Ile requirement ile 56 to percentage ya face inakaa hivyo. Watu wa studio hata don't even think about it. Enda upigwe picha studio itakuwa tu perfectly. Angalia hii. Hii iko face iko too close to the hii ni too, hiyo si poa. Shoulder, unataka kuwa at least shoulder cut. Ile na shoulder cut ni poa. Shoulder cut. Angalia hii, ako kwa corner. Corner ya nini? Hii ni ya Instagram ama TikTok. Angalia ingine hapa, ako too far away. Hiyo si nini. Angalia hii, ime cut off face kidogo. Very simple. Aya, resolution, size. Very simple. Nasemaje? Photos acceptable within the visibility of pixels. Hiyo 600. Next hii ni nasema hii ni mbaya. Iko blur kidogo, blur kidogo, hauwezi ona image very clearly. Angalia hii. Iko sijui iko aje, hata amesemaje photo appears grainy. Hiyo ni too dark. Hakutumia light enough.
Ama kamera cheap. Angalia hiyo, hii iko na sijui ni 177 by 135. The photo is not in the right size. Hii labda ni ile ya Kenya, ile British. British ni kama triangle. US wataka ile square kabisa both sides. Very simple. Digital changes. Usimodify anything. Hiyo ni clean. Hii kama imekuwa cropped, imekata masikio, ile ukisema clear background. Kama ukienda kwa Canva inatoa hivyo. Hii iko poa kabisa. Huyu ni dem Muhindi ako na nywele nywele hivi, naona iko poa kabisa. At least na show face yake natural. Aya, hii ingine iko mbaya, jiko ni kama iko stretched out. Nini mbaya na hii? Ile nasema ni iko image has red eye. Red eye ni ile ni feature ya camera. Ingine angalia, ni kama ni Halloween. Next ni gani? Pose. Pose ndio hiyo, angalia pose correct. Natural. Hii ni customer is directly facing the camera with a natural expression. Eyes are clearly visible. Umeona hakuna miwani by the way. Angalia ingine. Hii tunaona forehead, anatushow mali landing gear. Unaona kuna landing gear hapo juu. Huyu amecheka ni aje? Hii si fun photo. Next ni gani? Huyu ameangalia kando, ni ile kamera ya 45 degree angle. Hapa kuna shadow, ameangalia kando pia. Hii pia nyingine amefunga macho. Muona hizo difference? Na go through everything. Attire. Kama wewe ni Muislamu over ile itoka back ama ile buibui ile iko allowed as long as it's showing your face. Ina cut off kwa hapa kwa face hivi juu. Ni cultural. Aya, hapa kuna hapa sister wetu hapa mmoja, cheki. Nywele yake iko, ameweka nyuma nywele kabisa, face iko exposed poa kabisa, iko poa. Hii ni mbaya, ameweka miwani juu, kama ameweka miwani kwa forehead, hiyo si poa. Hapa amecover face kidogo, iko a little bit too, ime take some part of the face. Hii amevaa sunglasses, not allowed. Hii ako na ameweka scarf kwa face, not allowed. Unaona? Hii amevaa kofia, not allowed. Hii ameweka nywele kama Aaliyah, asa nakumbuka Aaliyah alikufa ule musician, not allowed. Umeona hiyo? Very simple. Background inakaaje? Hii ni clear background white, siko poa kabisa, clean. Next ni gani? Hii iko na kama kwa hizo matiles za bathroom hivi, don't do that, inakatia hizo malaini. Hii ni kama ameweka inaitwaje, blue background, semaje, background is blue, hataki blue. Hapa kwa nyuma ya dirisha ni poa kwa photography, lakini ile backlight, lakini si poa kwa hii application. Huyu ameweka nini? Amesema hii ni correct, amevaa tie na kila kitu sawa, inakaa poa kabisa, bado iko poa. Aya, huyu amekalia wheelchair. Hiyo ni ya wheelchair ina support head. Hiyo iko allowed kama unakalia wheelchair. Children, watoi, lazima kuna watoi. Huyu ni mtoi mdogo, iko acceptable juu ni watoi wadogo, huwezi get angle yao poa sana juu ni watoi. Their head iko kubwa kuliko their body, watoi wako hivyo. Ah, hiyo iko acceptable. Ingine ndio hiyo watoi, angalia hiyo. Iko a little bit between the arms, lakini iko poa bado juu kichwa ya watoi ni kubwa kuliko mwili. Sawa, hivyo ni watoi. Huyu ameangalia kando, not allowed, facing forward. The child is not facing forward. Angalia hii. Hii nini, hii iko poa kabisa, ameangalia hivi mbele kabisa, iko poa hiyo. Next ni gani? Ameweka tongue nje, hiyo si poa. Muona hivyo. Na go through everything kwa website. Hapa hivi inakaa poa kabisa. Kuna amelala chini. I think wanaallow watu kulala chini kwa sababu ni hard kukeep watoi. Of course wakikuwa 18 watachukua picha yao vizuri, lakini sasa because they are kids, I think wana allow, wana stretch ya watoi kidogo kuliko ya adults. Hapa amefunika mdomo, not allowed. Huyu ako wapi? Huyu anacheka, photo is blur. Hiyo ni story ya camera. Angalia hii, amevaa ako na pacifier, not allowed. Hii amemshikilia, not allowed. Muone hivyo, lazima kwa kivyake peke yake. Sawa, muone hivyo ndio photo. To the back to screen ile application nimeshare hiyo. Hata niweke screen back to what tulikuwa kwanza. Ndio hiyo sasa. Kuna swali yote TikTok? Naongea tu ile asa nashinda naongea juu ya nini. Na go through website hapa hivi. Unajibu tu YouTube. Kuna semaje, would you say the trucking is a good choice? Haukuogopa accident, sundown towns? Oh, huyu ni Brian Black. Mufanya local by the way. Sijui mbona kama unijui, trucking yangu ni very local. Naamka asubuhi, naenda job, narudi jioni. Niko local. Gari yangu hata ina sleeper. Enda uangalie video uone. Sina sleeper mimi. Naamka asubuhi naenda kwa parking lot, nachukua gari naenda job, narudi jioni. I don't really do over the road. Over the road nilifanya in the beginning. Sikuwa najua maana ya sundown town. Nikikuwa trucking, Obama alikuwa president by the way. So maybe ilikuwa na ilikuwaje ndio ili increase hiyo story ya okay, sasa sitaki politics mingi. Najibu YouTube kwa sababu na go through hii story ya nini inaitwaje? Story ya waitaje hapa hivi. Wasemaje TikTok live have fun okay, sasa how Niko YouTube na go through nini. Did you pay for your license? My license, ndio, of course, nililipia. Naongea juu ya green card, msee wangu, si trucking, na I'm trucking baadaye. So kama unaona kama niko off na track go wasa na apply green card, nitakujibu, sijali, nitakujibu tu. Ni vile niko YouTube kwa story ya DV. Msee ameuliza story ya DV, nataka kumalizana naye. Na go through hiyo. Hiyo nakujibu kabisa, hakuna mahali naenda. Nakujibu kila kitu. So next ni wapi hapa hivi? So kwa application, ushaangalia photo, kuna photo iko poa kabisa. Sasa what's next kwa agenda yetu ni gani? Unaenda kwa hiyo website tena, rudi back to hiyo website ilikuwa inasema nini website? Rudi hapo, wasema iko na share nini, ngoja kidogo. Lazima ni share hii ya DV entry. Presentation, stop. Presentation, share screen tena. Ni share screen ya page yenyewe. Nakamkoa DV require photo electronic diversity visa. Tena share hiyo page. So usha check photo iko poa kabisa, si ndio? Unakama hapa hivi. Inabidi ni refresh hii page juu nimeenda mbali sana. Sawa, ukishaenda ukisha click ile begin entry, the first page ni ile inakam kwa hii page inasema verify. So yangu inasema WC, inasemaje? Inasema kama WC3J. Ni kama security code hivi ku make sure tu wewe ni human being. Entry form, ile part 1 entry form, very simple. The first entry ni name, last slash family name. Alafu next ni first name, middle name. That's it. No first name, no middle name. Kama una middle name, check hiyo box hapo, kuna ka box hapo hivyo. Aya, gender, male or female, ni hiyo tu. Wanasema ile gender, wanasema ile your gender assigned at birth, ukizaliwa. Hii si ile kama umebadilika, ulikuwa male umebadilika kuwa female, hiyo at birth, ile at birth ndio watakujua. Ile official, ile at birth. Hii ingine umebadilika, hiyo ni baadaye, ni entry tu according to your birth certificate. So hivyo. Alafu date of birth, unaanza na month, day, alafu year. Alafu city where you're born, you're the next entry, number 4. Sema hivi, enter the birth city only. Do not enter district, county, province, state. So birth city, kama ni Nyeri andika Nyeri. Usijali kama ni city ama si city, andika hiyo region. Kama ni tao, if it's a town, the ile wherever ulizaliwa. Aya, country where you're born, hiyo ni very important juu kuna countries na qualify, kuna countries hazi qualify. So na ile requirement hii tu ni entry. So the most big thing ni hiyo country where you're born. Ushapata picha, right? Sawa. Country where you're born ndio ina determine kama una qualify kwa hii entry ama au qualify. That's it. Inamalizika hivyo. Country where you're born. Hiyo ndio entry number 5. Alafu entry number 6 ni country of eligibility for your DV program. Wanataka kucollaborate ku make sure ile country where you're born ina qualify. So kama ni country where you're born ni Kenya, country where you qualify eligibility ni Kenya bado, ni the same thing. Aya, number 7 ni ya entry ya enter photography, ile unai-upload. Inasema choose new photo, una upload from your computer ama from your phone, wherever you're applying to. Mona, take a new digital image, use the digital scanner to scan a recent photo. Ndio hiyo sasa, kitu kaa hiyo recent photo. Kama huwezi kuwa na unaweza scan pia kama una scanner. Alafu mailing address, mailing address hata unaweza andika yangu, by the way, it doesn't matter mailing address. Juu ile ukitaka kumailia, utakumailia kwangu alafu nakusendia kwako. Anyway, alafu country where you live today. Kama unaishi Dubai ama unaishi Finland ama unaishi UK ama unaishi whatever unaishi, but ulizaliwa wapi, country where you're born ni Kenya, lakini unaishi place ingine. That's what it means by that. Entry number 9. Entry number 10, phone number ni optional. You can leave your phone number. You unaweza more advice. Okay, don't give out your phone number. You don't have to. I mean if you want to, but hakuna haja. Utatuma ma email za junk mingi mingi. So email address ni your entry number 11. Utaka email address yako ile ya first, alafu confirm, uta repeat times 2. Au fanya hivyo ndio kuverify ume enter the first one imekuwa correct. Juu ita move unless zina collaborate. Hata kwa bank au fanya hivyo, una repeat twice. Aya, another most important. So the most important entry ni number country of eligibility. Ilikuwa namba ngapi hiyo? Ile number 5 na 6. Alafu ingine itakuwa hapa chini kabisa ya where, what is your highest level of education you have achieved as of today? Kuna primary school only, kuna high school no degree, kuna high school degree. So high school degree inamaanisha kama uli graduate high school, uko na certificate, hiyo ndio eligible.
Ukiandika primary school, they won't tell you unless uko na hiyo vocational school. Hiyo ndio option nyingine. So from high school degree na vocational school and up. So kama ni primary school, uko in trouble kidogo. Kama ni high school, no degree, juu lazima uverify degree, una verify. Sijui kama za kuachia, labda naangalia instructions, sija confirm kabisa, lakini minimum ni high school, umemaliza high school ndio minimum, ama vocational school. Kama ulifika primary kuingia vocational school, it's allowed. So country of birth ndio muhimu, alafu after, alafu photo, alafu high school degree. Hapo anasema degree, but sema degree inamaanisha tu ile kuna certificate inaonyesha ulimaliza high school. That's the most important. Alafu what's your current marital status? Unaweza kuwa uko unmarried, sawa, unmarried, uko single. Kama uko married but my spouse is not a US citizen or a US lawful permanent resident, hii pia za kudisqualify, juu kama if your spouse ni ako na green card, that means uko na pathway ya kupata green card, so unaweza kuwa exempt juu ndio uachie wasi wengine wapate hiyo visa, juu wewe uko mpangoni already. I am married and my spouse is a US citizen. And my spouse is not a US, is a US. So hivyo. Alafu kuna divorce, kuna widow, kuna legally separated. Enter space information. So ile marriage status. So kama uko kuna spouse, kama sema tu married, kama uko single sema unmarried. Inamaliza hivyo story. Alafu hapa chini number of children. So the thing is, kama kuna watu wawili, ukiclick history ya continue, itakubringia page individually ya kila child, u enter their first, middle, last name, alafu uweke country of, juu wewe ndio umequalify, pia wana qualify. So entry ya watu itakuwa less than hii information yote. Sawa, utaweka tu ile jina zao za watoi, alafu uweke kama male or female, date of birth, alafu uattach picha, story ishe hivyo. So kama kuna five kids, uta go through five entry ya pili. Ukishamaliza hiyo entry ya pili hivi, you submit, imeenda hivyo, unasahau mpaka next year. Unangojea May next year, unakam kucheck tena kama uli qualify. May inakuwa announce. Sasa so that's it. Ndatuma, nda make video, alafu ni upload hapa hivi, alafu maybe sometime next week, juu hii ni kipindi cha lala salama, kila mtu ajue hii story, alafu tumalizane naye. So before niendelee, acha nirudi back to TikTok. Msaka za maswali mingi za trucking hapa hivi. Wait, it's high school diploma. Yeah, hapo wanasema high school degree. I'm just reading from the website. Inamaanisha degree, wanamaanisha hivyo, wameandika hivyo. Ile wana cover, I think wameangalia the most suitable word ya worldwide, sababu green card ni ya worldwide. Sawa. Swali gani sasa kwa hivi, did you pay for your license? Sasa hivyo, Brian Black. Sawa, mimi nauliza trucking license. Nililipia license, trucking license, CDL. Nilichukua loan ya 4500, nikaingia driving school, nikafundishwa, nikailipa nikafanyia Swift Transportation for 2 years. They were paying for my tuition, lakini nili quit before wamaliza kulipa, so nikabaki nikilipa 1500 peke yangu. But because niliingia construction, I was making enough money to pay that off within 3 months. Nika pay off kila kitu, nikamaliza 500 every month, alafu nika move on. Hivyo ndo nilikuwa nalipia. So alafu asema hapa hivi, what is high school diploma? High school diploma tu ni high school, hivyo tu ni jina hapa hivi. Ni states huitonga high school diploma, hiyo ni 12th grade, itonga 12th grade high school diploma. So kuna 8th grade, hiyo ni class 8, 9th, 10th, 11th, 12th grade ndio maliza high school. So after 12th grade itonga K to 12, kindergarten to 12th grade. Hiyo inamaanisha kindergarten to high school. Hiyo ndio inamaanisha hivyo. Diploma ni ile tu umegraduate high school, that's what it's called, diploma. Ulimaliza. And yes, you can add step kids kama wewe ni legal guardian, unaweza prove all these things una enter sahii. Ukiwin green card, ukienda kwa embassy for the interview, sasa utakuwa na prove hizi vitu, ile exactly what you wrote down. Kama uko single, poa. Kama una watoi, itabidi ubring hao watoi na evidence. Kama ni step children, if kama ni wako, kama wewe ndio legal guardian, wako allowed, utakuwa nao, but lazima mprove na documents. Ni documents naongea sasa, usubmit even before. Alafu ni nyingine, you don't need a loan for CDL, goodwill, workforce grants. Yeah, it depends. Utapata hizo, you can, I don't know, mi sijui, nilipata license kitambo sana. Kumbuka you only get your license once. Ukishaipata umeipata, hakuna story ingine tena. So marriage certificate automatically step kids qualify. Sasa umejibiwa. So nimaliza TikTok, ziko up to date TikTok kama vipi? Turudi back to YouTube. YouTube iko kwa computer, that's why iko easier, by the way. Niwachia kwa nani? Ilikuwa kwa nani mwisho? Ilikuwa hapa hivi kwa Kasilas, oh, Kasilas, unajua Kasilas Cirelo. Sasa akamuuliza hapa hivi, ni aje sasa hapa, how much as in random selection kwa DV? Is it correct to say photo ndio big determination mtu kuwa selected? Si photo kabisa ndio big, lakini ni ile make sure everything iko, unajua ile una increase chances. Yani kama kuna raffle, the first disqualification ni ile ya picha, meaning hata hujatoboa ile the first entry level, usha fail before hata iendelee. Ni poa ukuwe na photo iko in order, country of origin iko in order na high school in order. Alafu kuna wase wao qualify hata bila high school, alafu unaenda embassy, sababu wanasema that's how random it is. It's very random. Kuna best yangu mmoja aliqualify, alikuwa hajasoma high school, ni mechanic, lakini ange prove umechanic wake alisomea wapi. Asikia alinyimwa visa ya green card, imagine. So hata sijui kuliendaje, ilikuwa very disappointing, by the way. Mi nimwambia tu aende, yani hata sijui nifanya nini, nimwambia tu aende, but apply, akiweza apply tena, kwa sababu mimi the first time nilipata green card nilipata, niliitwa, lakini namba yangu ilikuwa over 55,000 I think. Sikumbuki ilikuwa namba ngapi. Sijai keep hizo documents, by the way, but hii ya pili ndio nilikeep documents, ilikuwa 11,000 sijui out of 55. Nilikuwa ndani mbaya sana, unaona, ndakas kabisa, ndani kabisa, yani ndani yake nikapita hiyo story. So ndio hiyo. So ni get everything right. If somebody is asking you for information ndio qualify kufanya kitu kama interview, umepewa interview ya job, uqualify, you want to bring your best A game ndio upite. So angalia photo iko poa, weka admission, malizana kila kitu, alafu move on, utakuwa poa sana kabisa. Hivyo hivyo. Ni next, Mrasta Bahrain anasalimiana na Guru Visuals, ana make video poa sana Mrasta Bahrain. Albo, hiyo t-shirt ni ya Black Lives Matter? Hapana, ni USA tu, by the way. Naita tu black ile juu ni America. Ilikuwa sijui ni ya Olympic theme. Nilibaskia Olympic hivi. Nakaa nne, by the way, hizo shirt niko na nne. Ni comfortable sana. Lakini ni shirt ya summer. Ni vile leo sijaosha nguo for a while, so nisema acha tu nichukue hii nivae. Ni silky silky hivi. Ni tu ile USA, ile Olympic, ilikuwa Olympic ni nini? Hapa hivi. USA team, team USA. Ni Olympic something theme. Nilibuy 2 years ago. Hata sikuwa nilivaa last year for the first time. Hata kuna moja nilitoa tag juzi juzi. Hii ni ile go to ile nikishashindwa nikikosa nguo ya kuvaa. Sijadu laundry bado. So culture asemaje, ako Ndakas kama kawaida ndani, Ndakas, Deine, I mean, vowels zote kabisa. Culture wazee. Aje wacha hii story. So Hadubini TV asema, vipi Albo, leo tuko locked mbaya sana. Oh, naona Raju mazee, Raju amepatikana leo. Sa bro, niko leo, uko poa? I've been up and down trying to figure out life huku. Najua Raju ako busy sana. Akipatikana tunashukuru bana. Tunashukuru. Hata vile umeweka hapa hivi, kuna msaliza mambo ya book. Nilibring hiyo book. Okay, acha ni show you know, Raju ni msee wa book, by the way. That's not a show book. So kuna hii book nilibidi ni buy, inaitwa hivi: A Dummy's Guide to Starting a Business. Kamera iko wapi? Kamera ndio ile. Acha ni okay, naweza show hata wasee TikTok. Kama ina make sense na promote book TikTok. Hii ni mbaya, terrible. No. Inaitwa hivi, Dummy's Guide to Starting Your Own Business, Step by Step Guide. Ni book too stupid, lakini guess what? Itakusaidia. Umeona sasa? Haya, kwa kamera ile ingine pale ameshow kila kitu iko poa. Hii book ni poa tu, ni book tu nasoma tu, ni very few pages, ni kama what? Hii ni kama 100 pages. Iko tu ile basics. Usiulize maswali, angalia what is accounting, reading all transactions, reporting key financial statements, analyzing data. Ni book tu yani ya business, kama utakujua business. 100 pages, hii ni easy read. Naweza somea watu wangu kama wanalala, just mfanye hivyo saa zingine, by the way. I mean, it's so stupid, lakini niambia, "Daddy, can you read the story?" Naambia, "No." Why? Nasema, "Okay, let me read you the business book." Wana, ah, alafu naanza kusoma book. Ile wamenikatia, nikasoma book yangu, madha wao wamelala, so lazima niwarudie. Watu yoga hivyo. Yaani I don't know, ukiwasomea book na unalala. So mimi ndo book, business book, naanza chapter 1, analyze, wanaboeka mpaka wanalala. So ina work saa zingine, but ina work saa zingine, ina work. So hii ni book moja, Dummy's Guide, unaona, A Dummy's Guide to Starting a Business. Nishaimaliza hii, nishasoma nimemaliza. Na kwanza nina mbili, by the way. Nishamaliza. Nilibuy moja, wife alinibuy nyingine. Alafu hizi ni kwa recommendation. Ali nirecommend hii book. Ile, so you're learning these things. So, no, so umesema hivi kama ni business. Hii ni detour kwa green card kidogo.
Ndio nimeona Raju. Raju ni msee wa book, by the way. Raju ndiye amenikumbusha story. Si aliuliza swali last time. So kwa A Dummy's Guide to Starting Your Own Business. Very simple. Acha niwasomee nini. Sisi hata sijasema link below. Hii tu ni book tu inasemaje? Kuna ile entrepreneur journey, alafu crafting a business plan, your roadmap to success, ile ma topics hivi, finding your own business idea. Ni vitu tu basic yani, unaona? Catalog of your product and services, conducting customer segmentation, defining your market blueprint, furnishing a logistic and operational strategy, crafting a financial blueprint, starting a business with zero budget, choosing the best entry structure for your business. Maswali tunaona kitu kaa hiyo. Alafu kuna business registration, employee identification number, EIN. So what exactly is EIN? Why do you need EIN? Vitu kaa hizo maswali tu. A great create a MVP strategy. What is MVP? Why lead generation is paramount. No. MV option for ni very technical, very simple business stuff. A Dummy's Guide to Starting a Business. Angalia tu hiyo. By who? Hata sijui. Huyu ni Financial Knight. Nani huyu mwenyewe? Hata sijui ameandika book. I don't nilibuy tu. Nilibuy tu. Who was talking about the Shaquille O'Neal? Sawa. Okay, camera. Mnaiona? Hope mnaiona. Nimeficha face yangu, yoga na autofocus. Sasa ndio hiyo book moja hiyo. Raju ndiye amenikumbusha. Raju somanga book sana, by the way. Alafu number 2, Morgan Housel. Hii inaitwa The Psychology of Money. Just in case you didn't know what money is. No. The root of all evil. Watu sema hivyo. Money is the root of all evil. TikTok. The short sijui. Hiyo ni ingine hiyo. The Psychology of Money. Naona hiyo. Very simple too. Simple book. What's the Psychology of Money? Haraka haraka tu ile review. Fungua page ya kwanza ma nini, table of contents. Okay. No one's crazy. Luck and risk. Never enough. Confounding, compounding. Sikia hivyo. Compounding ni very important kwa money, by the way. Alafu kuna getting wealthy and staying wealthy. Tails, you win. Freedom, financial freedom. Man in the car paradox. Wealth is what you don't see. Save money, reasonable, rational. Surprise, room of error. You'll change. Nothing's free. You and me. Na somia topic ndio ile mjue tu vile inaenda. Alafu kuna ile Seduction of Pessimists. When you believe anything. All Together Now. Confessions. Psychology of Money. Hii ni book ingine. Sasa aliuliza kama na hiyo book. Gani ingine nimesahau? Hii pia ni recommendation nyingine, asemaje? Hii inaitwa The Personal MBA. 10, kwa hivyo huyu ni Josh Kaufman. Unaona hivyo? So you're buying books that will actually help you make a move. Unaelewa? Ndio hizi books. Nimebuy, sijasoma hizi book, by the way. Nimesoma tu ile moja. Hizi ni book read zangu za from now to December. Muona hii sasa hivi. International bestseller, updated, revised, expounded, the world class business education in a single volume. Ndio hiyo book hapa hivyo. Inaitwa hivyo Personal MBA. Sawa? Na recommend juu ya Raju. Raju ni msio soma. That's why. Alafu ya mwisho kabisa, very important. Suppose umeanza na hivyo. Umeanza na nini? Umeanza na hivi, umeanza na Dummy's Guide to Starting a Business, alafu umekam kwa The Psychology of Money number 2, alafu umekam kwa Your Personal MBA, ushaanza business sasa, unasoma hizi vitu zote, alafu ushamaliza kila kitu, kila kitu, kila, alafu the last thing unasemaje? Buy back your time. Unaona? Buy back your time. Unaona vile muhimu? TikTok. Cheka TikTok, wasee waone TikTok. What are you doing? You're buying back your time. Kwa nini? You're supposed to buy back your time. Don't just work for money. Ile is trading your time for money. Buy back your time. Make money bila your aspect your time. Uko vacation, you're still making money. That's what, okay. Tutasomea nini haraka haraka ma itwaje, nini zake ziko hivi. Wacha iko na hii ni hard cover. Hii ilibidi buy hard cover, by the way. Juu I keep. Ilinibamba sana hii book. Recommendation, kwa recommended. So inasema hivi, How Business Saved My Life Then Almost Ruined It. Hiyo ndio number 1, ile introduction ya mse ameandika. Ni interesting. I can't wait. Sasa hivi, How I Buy Back My Life, The Drip Matrix, the five term assassins, ile kama assassins. Oh, hiyo jina ni mbaya. Nasema hivyo kwa TikTok, sijui, naweza kataa. Nasema hivi, The Only Three Trades That Matter, The Replacement Ladder, Clone Yourself, naona, Building Playbooks, Your Perfect Week, The Only Four Time Hack You Need, The Test First Hiring Method, Test First Hiring Method, in my employee, Transformational Leadership. Isn't my topic, by the way, za hii book. Alafu kuna This F Word Will Save Your Business.
Ni provocative F1, unajua finance F1. So dream big, achieve bigger. Sikia hiyo. Alafu kuna preloaded year, the buyback life. So hiyo the F1 ni chapter 12. By the way, kama uko curious, chapter 12. Ile kama utafuta hii book isome, the F1 that will save you. Ni provocative, ni marketing by the way. Nataka market hiyo book. Sasa sema hivi, the F1 that will save your business ndio hii. Ikisoma kidogo semaje, have you ever had one you chose really embarrassing moments that became a great story later? Perhaps you came out of the bathroom with the toilet paper on your shoe at a conference. Okay, anyway. Acha hii book. Itakuwa labda na transmit ile online, si fair enough. Ndaanza labda mkitaka naweza channel moja ikisoma book na jirecord, alafu wala siwezi soma na kama unaiangalia. Raju amefanya hivyo. Thanks to Raju soma books by the way. Sini watu book club members kitu kaa hiyo. Sawa. So Ahmed asemaje na Siba asema Albo ni aje. So next nani hapa za swali? Mrasta, thank you for the shout out bro, I appreciate it. Si shout out by the way. Naona. Nani enda mwatch Mrasta wa Bahrain tukaongea hii story. Akamwambia tembea kwa hiyo city yenyu, show us your environment. Naona. Show, don't just tell, show and tell. That's how you make videos by the way. Show and tell. Hiyo ndio basics ya YouTube. Just show and tell. Unfortunately, mi ni guilty, sijakuwa nikishow and tell lately. Niko busy by the way. YouTube yoga part time kwangu. Naona YouTube ni part time. Live ya TikTok imeisha, sijui kwa nini, nimeshindwa kunini. Anyway, tuendelee na YouTube tu, tuachane na TikTok. Yeah, wana imetosha. So ni show and tell. Naona show and tell. Ukishow and tell ni muhimu sana juu yani don't just tell me, show me. Sawa, inakuwa ina make poa sana hivyo hiyo sense. Sema hii ndio hapa kama mimi nilienda marathon ya Twin Cities Marathon. Singe nikaweza show lakini sina time poa. Mfanya trucking first, mimi ni truck driver first, alafu everything else ni kitu kingine ya baadaye. Sasa so ndio hivyo bana. Next, enda muone Mrasta wa Bahrain, TikTok, YouTube, Facebook. Hata sijui kama ni Facebook nasema tu hivyo, lakini niko very sure anapost everywhere. So Michael anasema vipi Albo? Ndio kuingia hapa, hope uko well. Niko poa kabisa Michael, tumeendelea hapa kabisa. Acha niangalie maswali after back to you nini yetu. Kama YouTube Mrasta post video YouTube ni promising. By the way ni hivyo, YouTube hiyo ulipa. YouTube ni tough crowd. So ni poa kudo tough things. Sababu uki master itakuwa better. Utakuwa na flourish huku kwingine. Umeona sasa? Niko kwa show Albo, good job bro. Continue to inspire many. Aya, nani mwingine hapa? Kuna Juliet anasema nice to see you Albo. Tuko locked. Juliet, sijaona, kuna watu sijaona for a while. Hii ni kisija last year huku hivi. Rasta Bare anasema guru, I'll post the videos. I have kama 5 hivi. As he post nini YouTube. By the way, YouTube may increase shorts to 3 minutes, I think. Shorts. Zile ma vertical videos to 3 minutes. So usisahau YouTube pia iko poa sana hivyo. Alafu kuna nani mwingine hapa? Brand UB, msanii, long time mazee, but always a pleasure bro. Brand UB msanii. Na pia kuna run for office ya ni wapi ilikuwa Nairobi South B. Nakuona. Duke E10, hola amigos, buenos noches. Mimi mjua Spanish kidogo. No, kidogo sana. Ameniletea Spanish yote hapa. Sasa so kuna Robert Jeroge, vipi bro? Have a blessed week ahead. Shukuru bana, shukran, shukran sana. Alafu nani mwingine iko hapa? Kuna mi Baraza, niaje? What if mtu ameingia 21 jana, bado mzazi anaweza muinclude kwa watoi wake? Kama au sema ile ukiapply ula ako below 21 by the time una apply, si by the time unakuwa 21 next year. Uko, when they were applying ulikuwa 21, uko sawa. Kama uliingia jana, wewe jiapplyia mwenyewe. Umeona sasa? Sasa umekuwa ushakuwa adult sasa. You can drink, you can smoke. Unaweza ongea vitu kama TikTok imeenda. Unaweza kunywa pombe, unaweza ni 21. 18 ni legal. I think 18 ni hiyo nini states. Kunywa lazima ukuwe above 21. Nimesahau hiyo kitu. Kuna nimesahau. But 21 ndio fully adult according to US nini. Kuna uko umefunguka. So hiyo 20 before 21 bado wewe uko under your parents. Hiyo ndio difference ya hiyo sasa. So kuna nini ingine? Elito anasemaje? Guru Visuals, nilishindwa kuunda AdSense account. Unaweza nisaidia ku create one? Ongea na Guru Visuals atakwambia AdSense account. Alafu not yet monetized but I can share someone atakushow Elite World. Au sasa wanaongea story yao hapa. Bado na waseti tu hapa hivi. Sawa, acha sionangi karibu by the muona Inafaa nichukue hii screen alafu ni magnify na TV hapa, lakini labda nado hivyo next time. Sinanga hiyo time. Nda multiply nasomanga vitu kwa screen juu hizi vitu ndogo ndogo hivi na hii light. Hii light inanimulika hivi, by the way. Ni hard kusoma vitu. Ama niweke dark black background. Yeah, niweke dark background. I didn't even think about that. Itakuwa easier kusoma. So kuna Jemo, James Jemo, hello Albo, James hapa kutoka Nairobi. Kwa DV Lottery hapo kwa education, what are the required highest school, high school umegraduate? In other words, Kenya uko na KCSE certificate, katika hiyo equivalent. Ilo ulimaliza ukapewa certificate, kunaweza show ulikuwa high school, ulikuwa hii shule ukafanya mtihani, whatever, hiyo imetosha hiyo. Hiyo ndio wanaita diploma. So hiyo ndio diploma kabisa hiyo. Sasa so section ya gender haina option ya kuselect at birth. At birth ile kama if you're born a man, a boy ama a girl, the way when you're born, hiyo ndio inamatter. Kama ukabadilisha baadaye, enda kwa ile ya original, what were you original ukizaliwa, for the sake of records watakujua. Alafu ingine utasema baadaye. So hiyo si nini, at birth, by the way, at birth ndio wanauliza hivyo. Nimego through, simuona hiyo question, at least hii question umeuliza kitambo, but I've nime come to your question sahi. So Joe asema hiyo website unatumia ni fake, sijui ni gani. Yeah. Joe asema, so kuna Mokaya Joshua asema, "Hi Albo, can I use some university courses options hapo kwa education?" Kama lazima kuwe na vocational, kama ni 2-year program. Sijui kama maliza high school uko sawa. Sijui, labda uulize, unajua unaweza uliza. Juu mimi sijui directly. Ubao utauliza nani? Ya, hii hiyo nga very simple. Wameiweka hapo, take it or leave it. No. Ni hiyo tu requirement. Kama wewe huwezi qualify, weka wife yako kama alimaliza high school. Okay, let Trump cancel everyone from coming to the US. No Africans. Hapa sema kama hata sijui anamaanisha nini. No Africans. Labda naongea vile ana feel. Paying close attention. Sasa nimeona comment yake anyway, sitaki kujua. So Jonathan Kiprono, vipi Albo, better late than never. Mi naambia tu wasee apply green card. Dante, president hawezi katia wasee kuja na green card. Green card ni kitu ilikuwa pass na Congress. By the way, wasee wajuangi kitu moja. Congress iko higher than president. Kuna functions za Congress president hawezi cancel. Hata kicancel ni temporary. Unaona? The only power nini president ako nayo, executive ako nayo ni kupass laws za immediate. Kama sasa kuna war, Congress tamuallow, alafu apass iseme kuwe war. Ako allowed to some extent. Kuna the three branches of government. Lazima Congress imuallow. So kama seme president ataka build wall, akasema plan to build a wall, lazima Congress ingempatia pesa kwa sababu Congress ndio huandika hiyo check, by the way. Si president. President ni story nyingine, executive. Kuna three branches of government. Kuna hiyo judiciary ina majaji, executive ya president na legislature ya kuandika malaw. Hiyo ndio Senate na House. Au ndio kuna more power ya vitu za kurun nchi, si president. President kuna privilege fulani za emergency, lakini ziko temporary, si permanent. Congress ni make permanent. Mambo ya DV lottery ni Congress. So na Congress lazima kuwe na votes ya 2/3 ndio utoe kitu ama upass kitu. Alafu president anaisign, whoever who's president in office anaisign, it becomes law. Unaona, a bill inakuja inakuwa law akisainiwa na president. So president anaisign tu, lakini Congress ina propose. Unaona, pia kama president ajisikii naye anaweza i throw out, lakini juu green card iko already established ni immigration reform, hiyo hata huwezi, haiwezi igusa. Umeona, hiyo haiwezi igusa kama president. Sawa, tuendelee. Juu kuna si kitu ya presidential election, ni kitu na they need people America. Kuna specific states they need people kuja kuishi hapa hivi ndio wa increase economy yao. Umeona sasa, kama unajua kama sijui country zingine, mjua example ya states, juu Kenya nilikuwa maskini hapa. The fact that I live mahali mimi naishi sahii hapa hivi, naishi Plymouth, Minnesota. Sawa, nikiishi Plymouth tuko na Plymouth City, the city of Plymouth ni city kivyake, iko na mayor, iko na councilor, iko na kila kitu city. Tuko na fire, tuko na police, police ya nini, Plymouth Police. So nikiishi hapa hivi Plymouth inakuwa governed na county. County ndio mkubwa wa city. So city is within a county, but city iko independent, they do their own affairs. So kuna city roads au ndio maintain city roads, lakini because it's under Hennepin County kuna county roads.
So county ina represent county roads. Alafu juu county iko under state, kuna state roads. So maybe a state road could be going through a county. Hiyo bado iko under states, ni ina nini. Alafu kuna so state inakuwa governed na federal government. Sawa? So kuna hiyo level. Federal, state, county, city. Sawa? Ama township, whatever it is. So nikiishi hapa hivi, so mutumia maji. Maji coming in, hiyo ni do kwa nini. Maji coming out ni do. Kuna ile clean water au ita kama clean water, grey water na black water. Hiyo ni example. Sababu grey water ni ile kama unaosha mkono hivi, black water ni ile ya sewage. Sawa? Hiyo yote hiyo, the city is responsible for that. Itakupampia maji in, itapump maji out. That's the city's job. So ukibuild house una connect kwa city. Meaning utilities, lazima walipe utilities, wana decide price. Aya, kuna stima na gas. So wana gas hapa inakam na laini because of kama sahii ni baridi winter, lazima uheat hao. So kuna utilities, kuna ile water coming in, water coming out. Hiyo ni city. Gas ni company private. Alafu kuna electricity ni company private. So mulipa hizo vitu zote utility mbili. Alafu sasa kuna mortgage. Mortgage ni ile loan nilichukua kununua hii nyumba. Alafu kuna taxes, property taxes. Hiyo ni county inachukua. So the fact that I exist kwa hii state, I'm making the city money, the county money, the state money, and the federal government money just by existing kwa hii Plymouth. Kwa nini? Hiyo ni step one ya housing peke yake. Watu hiyo ukienda chuo, chuo mingi hizo kwa funded na property tax, which is the county, sawa, school district. So hiyo pia ni do. Aya, watu hiyo ukienda chuo, healthcare kuna inasupportiwa na states zingine kama unaweza qualify, sasa ile unajilipia wewe mwenyewe insurance. So the fact that kuna binadamu wana exist kwa hii country ina create income. Kwa nini? It keeps the dollar in circulation because kuna hizi necessity lazima uconsume kama gas, uconsume maji, uconsume electricity. Hizo zinamakia wasee do. It keeps the economy moving forward. Unanunua gari, you buy fuel, unalipia insurance, unalipa car payment, unanunua maintenance, ma tires. It keeps the local business. Kuna msee wa tire hapa ana replace tire, kuna gas station, kuna food place, kuna so it keeps the economy rolling. So the more people you have in your state, the richer the state. That's why California kuna wasee wengi na kuna do mob. Kwa nini? Wana ma property tax plus hiyo do movie tena. Unajua kuna Hollywood huko, ma cinema, manini, ma tech industry, Apple iko California, nini ingine? Microsoft iko hapo ni Seattle. Apple iko nini? San Francisco, ile itongaji ile aitaji hiyo jina. Silicon Valley ni California huko. Alafu kuna Hollywood, California bado. Kuna military California bado. Unaona sasa? Kuna port. So the more people you have, the more resources, the more money you have. Sawa? So green card ni inapatia zile city ziko underpopulated, ziko na more population, ndio zi enjoy economy ya America kucirculate dollar. So ni kitu imekuwa pass na Congress, kwa sababu what matters to Congress sana ni state imake do, see whatever the president feels about black people, hiyo doesn't matter. So angalia hiyo difference ya hiyo. Hata Trump akioppose hii story anatumia ile political, naweza sema hivyo, hata kunywa maji kidogo, hii place ni baridi, samahani, lakini hivi so anaweza tumia ile anaongea ile rhetoric, ile anaongea hiyo word kurally side yake ya emotions za watu wanamvutia, na mostly ni wazungu wale wabaguzi wanapenda vitu kama hizo. So lakini sheria kama tuseme kama unaona kama ile sema they are eating dogs, they are eating cats, they are eating geese, anaongea hivyo. Ani wametolewa Haiti, wamekam kwa hiyo tao iko Ohio. Hiyo tao ilikuwa dead, dead kabisa, dead dead town, lakini juu hao wasa wamekam ni kama wameipatia new life. Kwa nini? Umebring population of poor people wako na war, wana struggle from country yao, umewa resettle in a small town. So what do they need? They need housing, they need healthcare, they need food, they need schools. So wamerejuvenate hiyo country. Kwa nini? Wangoso wengi wakiishi ma small town hawafanyangi anything, yani wako so walipewa hizi. By the way, government ndio ina facilitate privilege ya kuwa mdosi, si ati ni watu binafsi, hapana. 1960 people got free housing. Wame exchange hiyo wealth over time, ndio familia yao zimekuwa na wealth kuliko watu wengine. Sawa, ndio ile think and grow rich, hizo ma aspects za vitu kaa hizo. So kuna vile kuja kuunderstand system hapa hivi, utarealize kukuwa rich America is easier than you think. Umeona? Usikuja na Kenyan mentality alafu na complain why you're not rich and you're thinking like a Kenyan in America.
Huwezi transplant hiyo mindset. Mi nikuja kuunderstand hizi vitu, maybe that's why mu make do, kwa sababu mi kumake do yonga very easy kwangu. Kwa nini? Naelewanga system. I know kama sasa najua cap yangu, najua naweza kuwa na truck tano nikitaka sahii. Ni ile tu nasema I'm playing it safe because I have kids na wife yangu I do job sahii, yuko home. Akitaka kudo job, takuwa na truck immediately to increase. Umeona? So ni ile I understand the system well enough kujua it's very easy to make money. Watu wengi wata argue kwa sababu wamekam na mentality ya Kenya, anashindwa. He thought that ukiland two states hivi vitu zitafanyika. Hapana. The states need people in most cases. They need a population, actively working population. Kwa nini? Una run economy hivyo. Sawa. Has nothing to do with a presidential election. My president, they come and go, by the way. Maximum ni two terms. Kama Trump alirun last time 4 years, akalose. The only time akirun sahi ni 4 years. Hata run tena. That's it. 4 years ya pili, alafu anakwisha. So atakuwa president, akikuwa president sahi, that's it. 4 years tena kuna elections zingine after 4 years. Umeona? You won't have to vote for him again unless aingia change rules, which itaanzia Congress tena. Ni hard sana, by the way. Inaweza kuwa easy na hard. Nini, democracy ni very delicate, lakini aina I determine wase kuja, kwa sababu unaona governor wa Minnesota ule Tim Walz ana run for office this year. Governor atakuwa vice president wakishinda. Yeye amesemaje? State ya Minnesota ilikuwa na surplus kwa budget. Tulikuwa na sijui ni $2 billion surplus kwa budget. Imagine. Naona taxes collected na kila kitu, surplus kwa budget. Ilo wali budget 2 years ago. Akasema, "What do we do with this surplus?" The first year tulipewa chapa, tulipewa check, walidistribute kwa kila mtu, ile kila mtu apate this. So mi nilipata sijui kama 5000 as a family, kitu kaa hiyo. Ilikuwa 3 years ago hivi tukapata hiyo surplus. Wakaona hii ina make time. Watu wengi wanga hivi, schools ziko funded na property tax, kama ile mulipa tax kila mwaka. Hii tax ni kama 1% ya the value of this house. So kama hii hao ni half a million, 1% ya half a million ndio mulipa every year. Ni every year, by the way, 1% every year. So unaweza divide into months, whatever. Ni do mob, si do nini kubuy house si cheap hivyo, lakini una figure out. So hiyo chapa extra excess kwa budget, wakasema hivi, "Let's put it into good use," sababu some school districts zile ziko in a well off neighborhood, sawa, kama ghetto ghetto hivi, property value si poa sana, haiattractingi wase wengi kuishi huko hivyo. So what do they do? Unapata schools zao zina suffer sababu the neighborhood does not contribute enough money to support their schools. It's not their fault, it's the government fault. Iliwa neglect during segregation, sawa. Watu weusi, by the way, wanaishi kwa maghetto. Ilikuwa it's a systematic thing, ilikuwa designed hivyo hizo time. So to correct that error, lazima uchukue hao wasee uwapatie opportunities tena, sawa? You rebuild the community, sawa? So unapata sometimes hawa wasee wamekula ni kama kuna trauma ya 3 4 5 generations ya kukula ngumu kila saa. So the best way ku rejuvenate hiyo society ni hivi: bring immigrants. Kwa nini? Immigrants au come na njaa. Albo hapa, angalia, sijasoma, by the way, mi sijasoma, sina degree, by the way. Ni school, mimi ni college dropout, business college dropout, computer science dropout. Sijairudi chuo tena tangu ni first semester, second semester ya business. So because mimi niko sina education, mu work twice as hard. Yani effort yangu ni twice as hard just to be average. Umeona kwa nini? Kwa sababu immigrants wanajua maana, they know the meaning of opportunity. Unaelewa kitu kaa hiyo sasa? So green card haiwezi kuwa affected na presidential race juu ni need ya a small community. Ile mayor of Plymouth alisemaje? "You know, in Plymouth we have a lot of land, not enough houses. Can you find developers or develop maybe a new housing project so you can attract more people, population move kwa hii neighborhood?" Kwa nini? Because if you have more na approximate. So right now our city makes whatever 40 billion. Tukiongeza watu half as many, tutakuwa na 80 billion. Now tunaweza attract airport, tunaweza attract kama railway line, tunaweza attract kama factory hapa hivi. Tuambie China, "Do you want to build your new factory ya BYD in Plymouth? Yeah, we do. We have land allocated. Please keep wase wetu employed." Kwa nini? Property tax, ile employee tax inasaidia hiyo community na increase. So presidential election has nothing to do na green card. Utapata kuna, how come ilikuwaje hiyo city ya Springfield, Ohio ilienda Haiti kuchukua watu ikawaleta huko? Kwa nini? Do you know what those people did? Wako na njaa, wako na njaa kabisa. Kama Mkenya yule amekula ngumu, ametarmac, akona degree, ametarmac 5 years, mlete States, asikie jobs ziko available, alafu uona gari gani atadrive. Atadrive Range Rover na salary ya sijui kwa nini. Najua Range Rover, kudrive Range Rover una build economy, by the way, kwa sababu the car itself ni premium, sawa? Ni premium tu, price tag yake ni premium from day one.
Umelipa 100,000. Gari ya kawaida approximately 25, 30, 50, used 20, 15. Umeona? Range ni 100,000. Sawa? Okay, every 3 months unafanya oil change. Oil change ni $200. Ikirepair si tunapeleka kwa jua kali, wale mechanic hao walipwa 250 an hour. Sawa? So premium ni premium. Mkenya anakama hapa hivi ananunua Range Rover. Anaishi neighborhood ya 1.2 million. Anapeleka watu the best school kwa nini? Kwa nini? Ana get pride. Kwa nini? Jua mahali ametoka na bado ako na black tax. Yaani watu wako na, kwa sababu mtu amekuwa oppressed for four, five generations, haezi understand. So saa ile city inasema we don't have time ya hawa watu ya therapy. We can't give the whole population therapy. Let's just bring some new blood. Watu wana njaa. So unapata iko green card ndio, lakini Springfield, Ohio ikutumia green card. What did they do? Waliongea na senator wao akamwambia, endo propose, we need some immigrants. How many? This much. So kuna video moja niko naye, sijui kama naweza post hapa ama ni post kwa video yangu ile ya after recording, ile post recording. Dem fulani anaongea juu ya how Springfield imeimprove. Kwa nini? When more people buy property in your neighborhood, property values na increase. Kwa nini? How inakuwa na value. Una understand hivyo? Inakuwa na value. So mwaga very specific. Muishi neighborhood iko na value. Sawa? Over time. Sijui kuna understand hiyo concept. Muishi neighborhood ile iko na value. Hata nikinunua gari yangu munua very specific. Truck yangu sahii ni Freightliner Cascadia 2019. Sawa? Ni premium by itself, by the way. So nikitumia sahii I will pay more money for it. Lakini kumbuka kitu moja, kusema ati kuna wasema ati anzia how cheap alafu kae kwa how cheap. Hii ni logic, by the way. Hii inaongea tu ile off the cuff ya Albo, the way I think, na share tu idea zangu. Ni hivi, ukinunua neighborhood, ukinunua hao kwa neighborhood premium, natumia jina premium ndio muunderstand. Let's say tuseme first class neighborhood. Ununue hao kwa first class neighborhood. Sawa? Useme hii hao ilikuwa 1.2 million. First class neighborhood. Guess what? Hiyo hao, hiyo mtaa ilikuwa designed kukuwa first class neighborhood. Period. It remains first class. It will never change. Ukinunua kwa second class, it remains second class. It will never change. Ukinunua kwa third class, it remains third class. It will never change. Nakwanga tu hivyo, by the way. Hakunanga tuna change. So nunua hao kwa first class neighborhood, hata kama ni fixer upper. 5 bedroom, 4 bath, 2 acres property. Nunua kama unaweza nunua. Kwa nini? Alafu irenovate polepole. Juu over time itakuwa hard kuuza hiyo hao in the first place, by the way, sababu ni premium, lakini it stays premium. Na unaelewa? Itakuwa first class bado. Ukinunua third class, hata uingishe chapa yote uirenovate, utaanza ikuwe first class, the neighborhood ni third class. Itaikuwa first class, it will never be. So the biggest mistake was do ni ile uingie third class neighborhood alafu rebuild hao yako ikuwe first class neighborhood. You'll never get the money you're looking for. Umeona? Unless hiyo neighborhood yote ikubomolewe alafu uanze fresh. So unaona sasa? So hapa muishi kwa neighborhood moderate. Hapa Plymouth ni moderate, muishi kwa moderate, by the way. Hata msema I can do better if I want to, lakini chapa yangu ya business na focus ku grow business more than my personal growth. Sasa so has nothing to do na sijui ati presidential ni nani. Wewe do hit first class everything. Ukienda Kenya kuvisit December, usikae economy class, enda business class. Kama best yangu au ingia business class, kuna ma American Express. Anaingia airport hata check bag, akona quick check, anaingia whoop. Uliza Kenyan American Home, nani Owen. Owen ana hiyo kadi. Owen you travel kama VIP. Na you travel for business, by the way. Owen, Kenyan American Home. Akona hiyo kadi ya expressway. Wewe ni VIP kila mahali. Unaona, una walk in tu na walk out na walk in. Hivyo hivyo tu. Unaona? Mimi sina American Express saa hii. I used to, walifunga. Naweza chukua nikitaka, by the way. I don't travel as much, napata points. That's what you want to do in your life. Unaishi neighborhood poa. Kwa sababu my immigrants au bring new energy kwa neighborhood. Sasa hii kuna Kenyan restaurant. Kuna sijui, naona, any msee, una bring ile economy inakuwa a local economy inakuwa na steam, unaongeza ladha kabisa. So wase wangu lazima udu kitu kaa hiyo. Kuwa make sure umedu kitu kaa hiyo. Always try for number one neighborhood. Hata kama ni express sahi, ina get cheap over time, by the way. Kumbuka hivyo. Mimi nilikuwa hivyo in the beginning kubuy gari yangu first ilikuwa Toyota Corolla, ilikuwa 2006, nilibuy 2008, 2 year old. It's still a Corolla, nikapata accident. Nikabuy Toyota Camry, ilikuwa 2009, nilibuy 2008, ilikuwa 1 year old, ilikuwa premium pia. Nikailipia nikamaliza. Nilikaa nayo gari 7 years, nikamkupatia mother by the way eventually. Akapata nayo accident, nikabuy Toyota Avalon higher than that. Nikabuy Audi. Oh, by the way, Audi yangu niliuza. Niliuza Audi, by the way. Last week. Msali kama kaibuy. Hata ashachukua already. Alichukua haraka sana mpaka nishindwe ni aje. So I'm looking for another car sasa. But ni hivyo, Audi ni Audi. Hata ukinunua Audi 5 years ago, It still has heated seats, bado iko na supercharger, bado iko na, yani hizo vitu hazichangingi. Ni muhimu sana kuishi hiyo life. So immigrants wana bring you pumping. Cities know that. That's why Minnesota 1982 ilikuwa na 92%, I think 98% watu weupe, white. Wakaamua to invite watu wa Laos, kuna war huko Vietnam, wakawaleta. So kuna community ya Laos wengi sana. Kama ule best yangu ule Jojo, mtu yake tonga Fanaka Nation. Fanaka Nation ni mix, mama yake ni Laos, baba yake ni Mkenya, unaona? So kwa nini Laos? Kwani aliend up kuja hapa hivi Laos? Mama yake alibring hapa Minnesota. Sawa, kuna watu wa Laos hapa, Cambodia na Vietnam walikamuko. Kidogo kidogo watu wa Russia kuja hapa, my immigrants, new life kidogo kidogo, but Russia ni watu weupe kama tu wa hapa, sio? It make any sense. Wakabring wa Liberia, wa Liberia kwa hapa. So vile wa Liberia waliingia hapa hivi, wakabring wa Somali. Sawa, naona Ilhan Omar ni house representative wa sijui the third district ya Minnesota. Minnesota, by the way, 98% white 1982. Sahii kuna representative wao Msomali. Kwa nini? Wanaishi Minneapolis kwa hiyo district, wanamvotianga naingia house. So Wasomalia kuna representation kwa US House of Representatives. Kwa nini? Of course ana represent Minneapolis yote, but kuna ile voting block inamvotia. So kama kuna affairs za Waislamu, wako na champion wao kwa Congress. Imagine. Kama si kuna dem moja na run hapa hivi kwa inaitwa Minnesota district gani? Pia na run kwa Trump support. Ako kwa district yangu, but namsupport financially, ile na support campaign yake. So representation matters. So si joke, by the way. Ukuja na green card, poa. Utapata labda umekamata kusoma student. Juu mko na senator aseme chukua hizo green card za nini F1 za hawa wase ziflip zikuwe whatever. Unaona? Wako na hiyo power. They have the ability to representation. Imagine Alba angekuwa senator sahi. Kenya ingekuwa free. By the way, kumbuka Obama kwa president, kukam States ilikuwa rahisi sana. In a sense, by the way. Kwa nini? Wasali ongea na yeye akasema mimi ni prezi. As long as iko prezi, vitu ziko nywe. Kuna wasana kutoka Kenya karibu every week. Tangu Obama ishie ime slow down kidogo. But representation matters. Tuendelee na maswali, by the way. So ndio hiyo bana. Ilikuwa rant kidogo, hii imekuwa mbali sana. So Guru Visuals ni text namba yako or Elite World. Sasa big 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 OCS. OCS ana majina mingi. Buy your big followers like me. The Dumbest Guide to Starting a Business. OCS unaweza buy your book, by the way. Kwanza iko kwa library for free. Enda kwa library uchukue. Iko free. Ni yani ni ile tu inakupatia tu nini the directions. Hii yani angalia. A dummy ni jina inakaa weird, but ni a very small book. Angalia thickness. Angalia thickness, by the way. Very small. Hiyo soma hii hata usiku moja. Musomea watu hii kama musoma kama 30 pages before in the bed. Ndawabo, hata labda ndawasomea leo. Let's talk about business. No, daddy, no. Nasema yes, let's go. The entrepreneur. Anyway, hivyo sengine una joke na watu hii nawasomea book hata kusikia, lakini kwa sababu I think the idea ni ile au wasomewe ile rhythm ya kusoma alafu wanalala. But it's useful to read for your kids kwa sababu mtoto wangu mkubwa, oh, by the way, watoto wangu wote waga very smart. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini, by the way. Me seem smart even they drop out of school. Wote waga straight A, apata A zote mtoi wote wawili. Kwanza huyo mdogo ni more genius than huyo mwingine. So ako yani yeye ni exception kwa class yao. Yeye ndio number one kwa class yao. So aupenda ukiwasomea watoi utashangaa wataongea faster, they will learn how to read faster ukiwasomea every night before ende bed. Jaribu kwa kama una watoi, jaribu kuona hiyo, implement hiyo. Wasoma, soma tu book, chukua hata any book, soma tu, alafu at the same time, guess what's happening? You're learning how to read too. Sababu mimi nigundua the more nasoma na watoi, pia mimi na learn vocabulary zao. Kama juzi mtu yeye ameniuliza ati nini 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 nini, kasoma soma kama "I'll see you in a fortnight." I was like, "Daddy, yes. What's a fortnight?" Sema wow. Kwa sababu anajua Fortnite ni game, ni game ya Fortnite ile PlayStation. Ajui maana yake ni English. Nikamwambia inamaanisha 2 weeks ago. Oh, that's what it means. Such a learn something new. Umeona sasa? So when you read for your kids, hata una improve your reading skills in a sense. Kwa sababu pia unakuwa, it gives you an excuse to read when you're reading for your kids. So chukua watoto wako wasomee business wataboeka, lakini anyway, wakati mtu wasome ndio walale, wamezoea hivyo, madawa wamezoesha hivyo, by the way. So ni hivyo, you have to read your kids, alafu una tuck in bed na kila kitu. So ndio hivyo. So Elite World update, ukopi ni show nitoe. So sawa, sasa ina make sense. Tuendelee maswali hapa hivi. Nimeacha TikTok, by the way. TikTok ni kama lazima kuwe active huko hivyo. So ni kutumie yangu unifanyie application cause on my side imekataa. Joe Mungai, nitumie information ya birth certificate Yako ile name as they appear, alafu na picha, alafu hiyo picha na mesha iko poa. Kwa hiyo namba yangu ya simu iko kwa description ya hii video. By the way, watu wanauliza, "Ah, iko wapi contact information?" Kwa description ya video. Unaona? Ukiitaka utaipata. Ukiuliza, that means hujaiangalia. Unaona? It's hidden in plain sight. Naonyesha hivi hapo chini ya video hapo hivyo. Hidden in plain sight. So ndio hiyo sasa. So kuna Trump anashinda na watu wa DV wake ni the illegal immigrants wenye wanavuka border bila documents. Hata sijui nikujibu aje, msee wangu. Trump anashinda na watu. Trump hajashinda bado, ni elections. No, hajashinda bado. Si kuna, I think, 2 weeks to go or something. 2 weeks on the 5th of November. Ni kama day ya DV, 10 days to go to elections. So hii kusema anashinda, sijui anashindaje. Una votingi kweli ama uvotingi? Sisi watu wanamvotia. Watu wanasema chances ya Kamala atawin. Unajua wasee, psychology ya voting yonga hivi. Kuna wasee watavotia Trump no matter what. Hata wafanye nini watavotia Trump. Kuna wasee watavotia Kamala hata kama wamjui kwa sababu ya party affiliation. Alafu kuna hii middle ground kama sisi, kama mimi, mtu kama mimi. Wale mwoga neutral, by the way, mwoga independent. Sababu niko conservative na niko liberal at the same time. Okay, liberal si ati haimaanishi Democrats. Liberal ni ideology, which is a really good ideology, by the way. Sijui mbona watu chukianga liberal. Upenda kwa liberal. Sababu liberal inafightianga for ile kama unions, ile utalipwa mshahara, a 5 day a week job. You get enough money working 5 days to pay your bills. Your kids get free lunches. Hiyo ndio liberal ideas. Ile tu at this point agenda ya Democrat ni ina champion hizo liberal ideas more than Republican. That's the fact sahi. Iko busy na try kuna wazungu hawataki kuingilia history ya nini, hawataki kuingilia story ya, they don't want to work hard juu walikuwa entitled kitambo, alafu they want to, itwaje, wana complain but like do something about it. So wanaona the easiest thing kublame my immigrants. Kusema kweli kabisa, ukiangalia mambo ya immigrants kweli kabisa, kusema kama watu wana cross border ni watu gani hao? Unajua US literally ilinunua hii side ya Midwest from France. Walinunua, by the way, walinunua. Itwa Louisiana Purchase. Ilinunuliwa na president aitwa Thomas, no, itwa nani? Jefferson, Thomas Jefferson alinunua hiyo part. So alinunua territory ya, alinunua colony ya France from France. Kama angenunua angeifightia, wangeuana, but France iliwauzia willingly, wakanunua. So wakanunua Louisiana. Louisiana iko inaanzia from North Dakota mpaka Louisiana. Kuna map fulani hivi ndawashow baadaye, ndaongea story baadaye, by the way, kama unataka kujua. Walinunua ni ile kuavoid hiyo conflict na war na nini, but the truth ni ile ukiangalia state kama Arizona, Nevada, California, Oregon, Portland zilikuwa Mexico. Umeona? So ni kama states iliiba hizo land. It just annexed. Annexed ni kuonyesha nini? Kama vile Russia imechukua Ukraine. Annexed, unaichukua, tunasema ni yangu from now. So hawa wanasema wanavuka border, wanavuka border ama wako kwao. Kuna ile administration ile ya nchi, lakini wanasema wanavuka border au ni wasee tu wanakam kwao, by the way. Si ati wanavuka border, ni original au ndio aboriginal, tuseme hivyo, ni kwao. Sasa unawafukuza ni ile hawaja subscribe kwa hii country inaitwa United States of America, wako outside the United States of America jurisdiction, lakini kwa ancestral hapa ni kwao, unaelewa? Wazungu ndio walitoka Europe, kumbuka hivyo. So ukiangalia story ya immigrants, useme unafukuza immigrants, wa blame ni political, itwaje, chessboard. Unaongea tu ile ndio kupata, yani ni kitu ya ni politics game game hivi, alafu hakuna mahali inaenda. That's what it is, by the way. Lakini kusema ukweli kabisa, hao ni watu original, hapa ndio original kwao. Unasema kama aboriginals, sasa ni kwao hapa hivi, they're just coming home, ukweli based. So we angalia, ukisema sema hivyo, ikiendelea hivyo hivyo, one time mtu wao atakuwa president, and guess what? Ushapatia idea, ulideport watu wao na hapa ni kwao. Guess what atadu? Atadu the same thing uliwafanyia 15 20 years ago. History always repeats itself. So ni idea mbaya ni poa kukuwa neutral ndio usikasirishe watu ni kama sasa hivi vile unapata king anaingia place fulani, alafu anaua family mzima, queen, watoi wake wote, alafu anawacha mtoi mmoja, huyu mtoi mmoja survivor. Huyu mtoi akakuwa alive, akaenda kazaa mtoi wake, anajua ni royalty kwa sababu royalty ni bloodline. Alafu kama siku moja seme next time akuja kuchukua revenge, hata kuwa na mercy, hata kama ni third fourth generation, hata kama uwao wase wote, kwa sababu waliiba rightfully throne yao by killing their parents, kitu kaa hiyo. So ni very tricky hiyo.
Ni politics, ni politics. Usitake very seriously. Ingawaje Trump juu even you think anaona kama ni kitu serious. Juu inamfurahisha pia. Ni kama game kwake. Unaona? Hata alisemanga hivyo, alisemanga wasanivotie ni wasema fala. Anyway, but mimi sitaki kuingiza story. Hizo tu ni kila mtu anafightianga ni presidential race anyway. Haifai kuwa easy. So kuna Mike asemaje, hakuna one last shot ya Audi A6 sasa, wacha tungoje truck mpya sasa. Hata si truck, nataka kununua van kwanza by the way before ninunue truck. Truck ni more luxury. Nataka kitu utility. Ile van, ile ya kubeba beba vitu. Na shop ya van kwanza before ninunue truck. Truck maybe next year hivi. Unaona? Labda hata sitawa show, sijui. Labda ndo show hata sijui. Nataka keep personal life yangu outside this story. Unaona? Juu inaweza kuwa affect ya wasee vibaya. Albo hujua address issue hebu unasemaje? Albo huja address issue nimeuliza bana. Eric, umeuliza swali gani bana nimehata? Umeuliza wapi swali Eric? Eric hapa. What is the average income of a truck driver per month? Nilihataje hiyo Dante? Nilimisi kweli? Hebu tuone. Albo, can you host your fan akiwa DV lottery? How can you help your fan if he or she wins the DV lottery and needs a host? Nikani ni skip question kadhaa. Oh, sikujua nile gani ingine niliwachia wapi kwani hapo? Jonathan, nilimisaje question bana? Hata sijui. Siwezi co-host by the way, kwa hii hao tuko full. Siwezi co-host. Tuna watu watatu. Hii ni 4 bedroom. So hata kuna space extra kabisa. Siwezi co-host sahi. Labda nitafutie mtu wa co-host alafu I come and check on you. But utakuwa sawa, ukisha win green card utakuwa sawa. Anybody can host you. Somebody will. Ndio tunaweza organize hiyo story ukisha win. Usijali. Ukiuliza itapatikana. Where there's a will there's a way. Kama una green card, people are more willing kuhost kama una green card than kama hauna. Kwa nini? Sababu kuishi nao itakuwa temporary because you'll get your own money and move on. Ni hivyo. So ulisema average ya income hapa ni gani? Mimi hata hiyo. What is the average income ya truck driver per month? It depends, Eric. It depends. It depends. It depends. Unaona? Kama una truck moja kama mimi mbili, mtu akisema tu ile as a driver ndio the basic level. Driver unaweza make between 6,000 to 10,000 a month kama truck driver, depending ni which truck unafanya. 6 to 10,000 hiyo ndio income per month. So it depends. Si umetosheka sasa Eric? Sijui ni misaje ni, ama nilikuwa after kuongea nikarudi back nikasahau. I think so. Sawa, umeipata between 6,000 to 10,000 a month as a driver. Owner ni story ingine, ongeza hiyo do times 2 ama times 3. Unaona? Minus expenses. So nimwacha hiyo yako. So asemaje Albo, huku Kenya kupata visa ya US imekuwa impossible. Ulijaribu ama? Niambie privately, sitaki kukuanika. Ni possible lakini ni gani unatafuta visa gani kwani? Ni visa gani unatafuta? Kuna watu wamepata jua, najua. Labda ulienda which visa are you looking for exactly? Utajua ni gani? So sema, what mistake did you do as a new immigrant that you would advise us not to partake in kindly? Mi sema hiyo joke. Mi nilikuwa perfect. I was a perfect immigrant. Mi nikam kama tu na fly with my white horse flying through bila shida. Okay, the first mistake. That's so kweli kabisa. The first mistake nilifanya ni kwa I lived beyond my means. Number one, nilikuwa na buy vitu siwezi afford because I wanted to. Ni kitu itakufanyikia by the way, Misimani. Utakamuka useme sijai kuwa na BMW. Na hiyo bima inakwanga poa. Hebu niende dealership, uingie pale uambiwe this is the BMW X5 2025. This is a basic model. Uiangalie useme ah, unajisikia first utaona tu ile logo ya BMW useme ah, si ni BMW, yani BMW. Una BMW na ile flag ya Bavaria ile sijui ni black and white ile flag ile whatever. Hiyo ni state Bavaria, I think so. Kina Ruth Kim wanajua wanashikana ni Germany. So wanasema okay, gari kuna levels by the way, kuna levels. Useme ah, ataka Albo, ataka Audi kama Albo. Kuna premium, hiyo ni level moja. Kuna premium plus level ingine, alafu kuna prestige. Sawa. So tambua, oh, what's your budget? Useme I don't know, niambie. Akaambia, oh, this is the Audi A8 premium. Usikie premium, oh, ni kama umepulizwa hewa kwa face. Useme acha niangalie ndani. Mwambie well, akaambia the features, it has two digital screens. Hii mpya kuna screen mbili by the way, juu na chini. Iko na heated seats, iko na massage when you're driving, iko na cool seats, iko na oh my, usha cheesy already.
Alafu sikia, "Oh, I want this one." Omboni, how much? 60K. 60K, okay, I'll take it. Oh, financing. So ukiambiwa 60K, hiyo ni doo ya, hiyo ni MSRP, ile price yake. Makumbuka kuna tax after that, sales tax. So 60K, tax ya Minnesota ni kama 6 point sema 7%. So for every 10K, for every 100 ni $7, 1000 ni 70. So kama ni 60,000 ni 70 times 60. Unaona haraka haraka nini hiyo? 3 3 0 0 3 by 4 nini? Nasema nini? 66 by 7 6 6 ni nini? 35 7 by 7 ni 35, 32 hapo kutoka hiyo. 6 by 7 ni ngapi? 6 by 6, 36, 42. So 4200 ni tax, alafu kuna ile paperwork 500. So before you walk out of the dealership na 60K, utakuwa umelipa kama 70K. Alafu financing, waseme, "How much are you putting down?" Wasema, "Nothing, zero down." So now interest yake itakuwa high juu keep any money. So itakuwa 6%. Sahii ni 6%, kuna 3% by the way, normally 2%, but sahii ni juu ya inflation, economy iko na shida sahii. Itakuwa 6% of whatever balance you own. So by the time utapay off your gari in 5 or 6 years, utakuwa umelipa approximately si 70K, maybe 100K. But uko unajua hivyo in the beginning. But wewe uliona nini? Uliona Audi A6, wow, 60K. Suppose seme, "Ah, mi ni nurse, mulipwa 60K a year anyway, mulipwa 80K a year, I can pay this in one year." Hiyo ndio akili inakwambia hivyo. Kumbuka kuna bill, kuna mortgage. Alafu useme, "Acha ninunue, what about the other one, the white one with the red seats? Oh, that's Prestige. So what's the difference? Oh, it's 15,000 more." 15,000 more. Why? Why is it 15,000? Oh, hii sasa iko na hii ni Napa leather. Imetolewa sijui kwa valleys of Italy. Okay, sasa unajua unabaingi vitu wanazi overprice, by the way, everything. So sema, what does Prestige have? Well, it has soft closing doors. Unafunga mlango hivi inajivuta yenyewe. Ya wife kuna hiyo, by the way, gari ya wife kuna hiyo story. Hiyo wachilia, alafu ana walk away, alafu inajisuck in. Umeona sasa? Useme 15,000. Ah, mimi ni nurse. Ushada hiyo ni gari pekee. Ushatoka kwa dealership. So first unajidoubt. Did I do the right thing? Am I the wrong thing? The Audi is what I always wanted. I can afford it. Payment ya first ikuje 1200 a month. Ulipe one year. So umelipa kama approximately kama 12,000. Kuangalia ile gari from ile payment umelipa 12 ndio ile umelipa kwa principal, maybe 13, lakini kwa hiyo umelipa interest peke yake. Most imeenda kwa principal ni kama 5000, alafu hiyo 7000 ni interest. So damn, what did I do? Ni kama umelose how much? Umelose kama 7000 last year peke yake. Unaona? Kulipia to drive the car of your dream na payment. You see how you lose money? Kwa nini? Ulienda na ile emotions, mazi, niona ile A6 ya Albo. That's a mistake I made in the beginning. Ukinunua gari, ukifinance gari, you end up paying more for a depreciating asset, si asset. So before ununue gari, by the way, advice, naongea na Miss Imani, juu come States next year. Najua come States next year. So before ununue gari, anza business, anza kitu fulani. Ama sema hivi, chukua pesa yako, nunua gari mzee, ile tu fixer upper, lemon, anza na gari mzee, ile utalipa cash kwanza ya 500, point A to point B. Ukitaka kwenda mahali ende kuimpress ma relative, ende rent gari. Unaweza rent gari, by the way, for the weekend. Ende rent gari for the weekend, uende uone family yako Texas, muenjoy, alafu mrudi. Alafu hii ni gari yako? Ah, ni rental. Gari yako ni gani? Ah, mwaga na Mercedes. Labda ni Mercedes ya 1982, hawajui hivyo, lakini nimesema Mercedes ile, usijitoe sifa. Alafu invest na business. So when you invest na business, when business makes you profit, then nunua gari. Kwa nini? Now you are not the one paying for the car, your business is paying for the car. So unatoa hiyo responsibility kwa paycheck yako, unapatia business kulipia gari. Smart move. Sawa. So I didn't know that in the beginning. Nikanunua gari XP, gari XP, gari XP. So kuja kurealize I should have bought a truck first before ninunue gari. But guess what? Ujinga yangu ya Kenya yote. Kila mtu si mjinga kama mimi, mimi niko mjinga. Nasema tu ile kusaidia watu wengine. Don't do that. Don't buy a payment. Wachana, ukitaka hiyo dream yako idelay kidogo. Invest kwanza. Alafu ndio tumie investment kulipa gari. Kwa sababu the whole idea ni ile tuongea hiyo mambo ya four windows sometime back kwa live. Narudia next year tena kitu yote, by the way. Invest do yako kwanza, Then your investment, passive investment. Suppose uko na laundromat, uko na car park, uko na rentals kando. The money from the rental is paying for your BMW. So ile pesa huu una make kama nurse, misimani ni nurse, kama nurse inabaki kwako. BMW yako inalipiwa na nani? Passive income. Kama mimi nichukua 10,000 nikanunua truck ya red ile muendesha kwa video, Freightliner ni premium buy your truck, premium buy. You're gonna everything I want and I need and I don't even need saa zingine. Lakini hiyo gari, hiyo Freightliner truck inalipa Audi, meaning my income is not even interrupted, kwa sababu niko na 10,000 nika invest kwa nini? Kwa truck. So truck inanilipia Audi. Audi ni depreciating asset, sawa? So I mean, I make any sense? Ni Audi. No. I make it, hata si feeling your pain. It's none of my business anyway. Gari inajilipa tu, hata siangaliangi interest, who cares? Wacha hiyo bank make do. So haiku affect kwa ile income yako ya kila siku. Hiyo ndio ilikuwa my first mistake. Usiingie in credit kuimpress watu who don't really care, by the way. Hiyo ndio kitu moja ufanyanga hivyo. You're trying to impress people who don't even care. They don't even give a rat ass. Hiyo word ni mbaya. They don't care. They don't care. No. Una drive Audi. Kama jana kuna mse fulani alikuwa na Tesla, by the way, mse fulani Mkenya. Alafu kuna amesimama tu hivi, niko na gari na come. Gari ilitoka kwa parking lot, ika back up, ika turn, ikakuja kwake. Akaingia ndani alafu akaenda. Tesla inajidrive, by the way, inajipark. Nitonga unaweka ile nitongaje, hii itongaje kitu au itaje hii mode, nimesahau tena hiyo jina. Ile ya mtu anakupakia gari, hiyo itongaje? Somebody parks the car for you. Itongaje? Ah, hiyo jina imepotea. Iko na hiyo mode. Utaipark mahali alafu uchukue simu yako finye app. Ijiwashe, iback up, ikuje kwako. Sho itongaje? Ah, man, nimesahau hiyo jina. Iko na hiyo mode gari. Nikamwambia wife, angalia gari inajiendesha. Hakuamini, akaangalia hakuna dere. Sona. But ulibuy how much? 60K. Umetumia mshahara yako, hard earned money, you're losing 7,000 every month. Kwa nini? Maybe the first, kama ni 5 year loan, the first 2 years you're paying interest. Angalia kitu ya compounding. Afadhali uchukue business that makes you 7,000 every month, hata kulipia gari, you've lost 7 kwa payment, but umegain 14. Unaona sasa? Na hii ni passive income. Hai affect ile income yako main. Afadhali ufanye hivyo. Sasa inakuwa poa hivyo. So mistake yangu first, nili finance za ujinga, nika regret, nikazi pay off. Nikahama kwa hao yangu ile my first one bedroom apartment. Nika finance furniture na bed na kila kitu, nika regret. Ningenunua tu used, by the way, it's the same thing. But I wanted to prove a point to myself. Alafu nika pay off hiyo. Nikakuwa na mtoi, nika and in debt again the second time. Nika regret, nikaanza business. But hiyo kuwa na mtoi ilikuwa nikajua hii ni long lasting, ita last long. Even if I pay off the debt, bado my kid is my kid. I'm responsible for my kid. So nika work hard, nika pay off hiyo deni. That's when nilisema acha niingie level ingine, nianze ku hustle saa real hustle. Ile real trucking hustle. Nikaanza ku hustle hard sasa. Kwa nini? Because I have a mouth to feed. Na mtoi ako 14 sasa, I have 4 more years to go. Kama ile before afike 18 akuwe independent. Maybe 5, 6, 7, 8, 8 more years akuwe 21 just in case. Ama kama ni mtoi hata hii move out 25, whatever. Ni mtoi, mtoi ni longevity. So 2015 nika pay off all my debt. So knowing what I know now, don't get into debt kununua vitu stupid. Invest instead. Kwa nini? Sababu it might take you 5 years kuingia into debt na kuipay off, but ungekuwa umeinvest 5 years prior, utakuwa na twice the income 5 years in. That makes sense? So don't buy any stupid stuff. Kuwa nini? Kuwa na ile delayed gratification. Kama utakuendesha Range Rover, sema kama ni 2025, sema ndanunua Range Rover brand new 2030. Wachia story hapo. How will I buy it? Ndanunua shamba hapa hivi, nijenge nyumba hapa, ndanunua laundromat, ndanunua parking, ndaanza business. Hii business na build in 3 years because I need that Range Rover by 2030. Sawa? Hata uweke hiyo Range Rover kwa picha, useme hii ndio ya 2030 nanunua. Alafu sema hiyo ni ile tu objective. Ukiwa na hiyo objective, hiyo part ya dream, itafika 2028 utabuy hiyo Range Rover 2 years earlier. Kwa nini? Juu uko right on target. But if you want to know how it feels like to pay extra money to the bank, wewe chukua tu hiyo loan alafu learn the hard way. Hiyo tu ndio my two cents kwa hiyo story. Yeah, imani. Sasa tuendelee. Dante Prince. Albo, can you host a fan if he wins the DV lottery? How can you? Nishaongea story. Siwezi ku-host kwa family, kwa hawa hapa siwezi ku-host. I have young kids. Nakwambia, uko na mtoi mdogo, you don't want any strangers around anymore.
Sababu sio gade atulali usiku. Yani mi tangu mtu leo sijalala 8 hours, kweli best. Mulala 6 hours nikijaribu at most. Juu tuna mtoi mdogo na hata wife hawezi kubali stranger sahi unless ni family, kwa sababu family ni family, lakini stranger, hata brother in law atakuja kuishi na sisi next year. Hata hiyo siwezi kubali mimi. Juu ni ile story ile kuna system ya hao watu hiyo wana chuo enda chuo, kuna ile hii hao ni ndogo. Kama kulikuwa na hao extra, maybe kuna room kando ile iko tu detached, labda ningekuhost, lakini sahii bado sitaki kulipa more money for what I don't need. I did that before. How previous to this ilikuwa kubwa, ilikuwa hii ni 2800 square feet, whatever wanaita hiyo square feet, angalia tu manamba tu. How ilikuwa naishi before ilikuwa 4800 square feet, ilikuwa kubwa, massive. Yani ilikuwa kuna place hata siendangi in 6 months, kwa basement huko mahali. Basement ilikuwa ya mbuyu yote, kulikuwa na TV yake, couch yake, kila kitu. Tulikuwa na mbuyu na mother, my whole family ilikuwa naishi kwa hao big sana na ma video, but ni hao ya mtu sahii siwezi post, labda tutaona. So but ukipata green card we can make arrangement, communicate na kutafutia mtu anaweza kuhost, hiyo sijali, I know what to do. So Albo, umesell Audi? Yeah, kuna msali buy last week, ameibuy already, imeenda. Hata sijua kama amekuwa akisema sema hivyo for a long time. Finally nipatia pesa. Sina hiyo pesa, naweza show, niko nayo hiyo pesa, sijaipeleka bank bado, niko nayo, but sina hiyo do hapa. Ningewashow vile how money looks like, lakini niko na cash by the way, leo tu na you deposit leo jioni na kudeposit kwa ATM. Ningewa show, hata nimesahau. Ningewa show how money looks like. Niwamake a video. Okay, na make a video short ya cash tu, ya cash ile tu, ile mtaona ile niliuza gari, uone ni how much, uone how much dollars nakaa ziko cash. Niliuza how much, nawaambia mtaona hiyo do. Sitawaambia ni how much, but nawashow do baadaye. Before ni deposit ndawashow, ndakokodai alafu ndawashow. Sasa na make video short tu, 1 minute ya kushow niliuza gari. Sasa nifuate sema msana do. Na nakuja kwa bank alafu niwashow. So niliuza, msa alibuy. Si mse najua by the way. Akameiona for a long time. So hii lottery kuwin ni strategy gani kuwin? Unajaribu tu by the way, unajaribu tu. We apply alafu sahau. Apply tu. Do the best alafu apply. Every year una apply mpaka win one day. Utawin by the way. Au reward frequency. Nikwambia hivyo kweli kabisa. Au reward ile frequency ya kuapply. So how many times could one apply? Once every year. So na mkid ni shape juu ni nusu mzungu nini? Kama Kamala ataangushwa. Hebu anasema nini? Mkid ni sharp juu ni nusu mzungu nini? Hapana, madha yake ni hapana. Ni mimi. Mtoi wangu ni mimi. Wewe unafikiri ati Wangoso waga nini bana wewe msee wangu bana. Wangoso very few waga wako na wako anoma. Wangoso wengi ni udanganywa au wadanganya. Wako very good na wako smart na deception. Unaona? Atakawaambia waambie religion ndio hii. This is Christianity, this is Jesus. Oh, yeah, believe in Jesus. Okay. Mupenda kuongea hizi vitu. Okay, wacha niseme hivi. According to my opinion, religion ilikuwa introduced kwa Africa, hii version ya Wangoso ndio kupata obedience. Ndio ukuwe obedient kwa mtu ule exist. Sawa? Waka create hii it's true. I'm not, according to my opinion, kile nimesoma na kile nimeunderstand. That's why introduced religion. Ilikuwa for controlling purposes. So kama woga unaenda church, unaimba imba, unafanya nini, investigate, go too deep kidogo, do your own research, alafu uangalie uniambie. Kwa sababu wasemanga ukiuliza Waislamu, Waislamu husema the Bible has been corrupt. Hivyo ndio argument yao. Jiulize why do they say that? Alafu kuja rudi back useme when do you think it was corrupt? Alafu atakwambia. Alafu uende investigate. Just do your study, do diligence. Alafu utaona kama if they are right or they are, mtu aki express opposition, usidisagree na yeye. Go check it out. Sababu unajua ita ring mahali sema what was corrupted. Kwa sababu kuna si sitaki kuingilia story ya Biblia by the way. YouTube yo kwa ina discourage story. Nikianza kuingilia story live itaisha. Nikawa last time niongee story ya community. Kuna video moja niliposting hata ikuwa end up through, ilikatwa before hata ingie. Nikibonga Kiswahili by the way. So mtu akaavoid vitu za religion na nini. Lakini kuna story ilikuwa structured in a way ku benefit from hiyo story ya ukoloni. Sawa? Ni ukweli kabisa bila siri. So ukiangalia vile imeandikwa ni ile kupata submission. It's easy kuambia wasee kuwa control wakijua kuna mtu mmoja ako powerful than yeye anaishi kwa sky. Unaona hivyo? Very easy. Sababu nasema si mimi ni yeye, watablame kila kitu. Si mimi ni kaka mtumwa, ni yeye alisema nyinyi ni watumwa. Because familia yenu mnadanganywa hivyo mnakubali. Unaona sasa?
Juu alafu ujue Waafrika wako na shughuli, we were okay, hatukuwa tunahitaji Mungosa kama tufundishe hizi vitu. Tulikuwa sawa tu, tulikuwa na vitu zetu tunaendelea tu, we are good, tuna community, kila kitu, tuna watu wanaolewa, wanaoa, kuna wengine we were fine. Lakini if somebody wants to control a group, a small group of people, lazima introduce something itakuwa universal. And ndio wakuwe the same mindset. Ubaya walijiuproot wakatuacha pale pale. Ndio muambia wasee kuja States ndio uone itakufungua macho in a way, ama kuenda other countries itakufungua macho. Juu umekaa umekuwa brainwashed for a long time, ujui what's outside your locality. Unaona sasa? Hiyo ni musema hivyo. Lakini Wangoso si werevu sana. Very few ni werevu. Very few. Umeona? Very few. Ati mtoto wangu ni mimi, ni msmart juu ya mimi, si mother yake. Mother yake mumfundisha vitu kila siku. Yeye ndio business manager na mimi ndio mfanya kila kitu bado. Hakuenda chuo by the way. Na hiyo si one thing, all decide wasimpeleke chuo, whatever, anyway. Labda ni mimi ama familia yangu lineage. Ni host nikipata green card. Siwezi by the way. Si ati ni mimi nakataa. Ningekuwa peke yangu, ningekuwa sijaoa, sina watoto, oh please, ningekuwa wase wote hapo. Hata ungewahi hama, ungehama peke yako. Lakini sasa nina familia, si mimi na decide. Tuna watoi kwa hao. Hata huku kwa hivyo, if you have your own kids kwa hao, huwezi kuwa na stranger kwa hao. Mtu hujui, unaona? Hata kama tunajuana kwa hapa hivi, hii ni casual, tunajuana, lakini tujuani ile kuishi na mtu ni different. Labda familia, lakini siwezi host msee. But ukipata green card, tunaweza ongea, naweza kutafutia njia. Kuna wase naweza ongea na wao kuhost, alafu nikam check on you. Labda nakulipia rent 3-4 months, alafu kaa nao. Kitu kaa hiyo, tu organize tutajua. Kwa sababu najua itakuwa temporary. Unaona? But ukipata green card, usiworry juu ya kuhost. Pata green card kwanza, alafu itakuwa good problem to have. Itasolviwa by the way. Uko na assumption sema, ah, mazee mimi nachukia Albo juu nilimuuliza kama anaweza ni host, akasema hawezi ni host. Nimejam na huyo msee sana. Akasema hawezi ni host. Hiyo ni assumption, acha na assumption. Pata green card kwanza. That's going to be a good problem to have. Then tuta discuss what's next. Utakuwa sawa ukipata green card, believe me utakuwa sawa. So Nixon M anasemaje sasa Albo, una plan kununua Audi RSQ8 venye umeuza? Hapana. Yaani napenda A6 juu ya hiyo speed yake. Q7 iko nayo in the same engine na A6. Hata sijui if kama niko na resources enough, I don't know why I would need an A6 anymore. Sijui kwa nini. I don't know why. Kwa sababu sina hata kununua van. Van ile practical, ile niweke ma supplies za gari ndani ya van. Nikuwe naye job. Nikinunua A6 labda nikuwe CEO, hata sijui kama nanunua tena, but it's a really nice car. Sababu wife akanitumia kwenda shule A6, that will make it for a long time. Akidrive kwenda shule, atakudrive gari ile haina car seat. Juu mimi niko na kana watoi home. So ashamaliza shule na graduate next year, wife. So chuo ameshamaliza degree already. So tuna gari mbili saa hii, his and hers Q7. Q7 ni poa. If I need ile gari executive natumia Q7. Lakini gari ya job na buy either pickup truck ama van. Na hiyo van ndio niko more to van. Van, si ati ni van kabisa, haina dirisha nyuma, ina kioo mbili mbele, haina dirisha nyuma. Unafungua una store vitu, cargo, kila kitu. Kwa nini? Itakuwa easier ku bring supplies za truck. Juu next year nafaa kuwa na truck ngapi? 5. So if I have 5 trucks, ile maintenance, I'll need a van. Itakuwa rahisi. So naona nikinunua van saa hii, alafu ni build polepole next year ikuwe na ma parts, ma tools, itakuwa easier kudo ma minor repairs. Umeona sasa? Truck tano si mchezo. Sababu kuna vitu you'll pay for, kuna vitu you can fix yourself. If you can fix something yourself, unaifixia. Mwaga na tools by the way. Sijai washow hiyo tour. Na washow tour ziko scattered by the way. Niko na kama ki crate hivi, iko na ma drilling tools, ma power tools. Niko na crate ingine iko na ma wrench, hizo ngaje? Ma spanner. Niko na ile ma wrench set mzima by the way. Ya hizi manamba from 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22 mpaka 28. Yote hivyo. Sababu kuna ile ndogo ndogo na hizi kubwa kubwa. Na hiyo the whole na set mbili by the way. Kuna set moja uka home, nyingine uka mwende naye job. So nikuwa na pickup truck haziwezi toshea poa bado. Na pickup truck inaweza vuta trailer. Hiyo bado kwa hii hao mahali tunaishi, hatuna, tuna two car garage. Labda nda park gari moja nje na nisi block wife akiingia. So ni hao. Nikimove kwa hao maybe niko na more land but size 2 kama hii. Na buy pickup truck, ni buy A6, na buy kila kitu by the way. Lakini RSQ7 ni sports, ni RS. RS ni RS inaonyesha nini? RS ni Racing Sports Q8. Hiyo ni kama Lamborghini basically. Ni Lamborghini, ni younger sister ya Lamborghini, ile Lamborghini truck. Juu kuna V8, kuna supercharger, kuna bi turbo, ni very fast.
Why do I need to go fast? Mimi msee mzee tu, 46 year old. Why? No. I don't need to pick up chicks na wife na watoi. I don't need to impress anybody. So, but ni gari poa, ni gari poa. Kama wewe ushapata degree, uko single, nunua hiyo gari before watu hiyo kuja. Unaona sasa hivyo. Ni ile maybe pia ndauza Q7 ya wife tununue ile SUV, maybe Cadillac Escalade. Lakini mimi ni van. Mimi niko more practical. Simuongezee hiyo kusave do. Una focus na vitu zina make sense. Sababu passive income is so sweet, by the way. Hujui. Passive income. Ooh. Ooh. Dere wangu mu argue naye kila siku ana argue, "Oh, you have to pay me for waiting for repairs." Naambia, "Why should I pay you? You're not making any money." "Oh, but I was waiting for 3.5 hours." Naambia, "Okay, then I'll pay you." Kwa nini? That's not my money. That's not my money. Ni yeye anafanya job, si mimi. No. Mimi niliinvest one time. One time. Nilipa ilikuwa ngapi? 53,000. One time. Nilisavia 53 for 2 years, by the way. One time nilisavia do 2 years, nikanunua gari one time 2020. Sasa ina ni bring do every month. Si ile lump sum, but ile by the year 15 nilikuwa may bring back in 6 months. Hiyo down payment. So if I wanted ningenunua gari ingine tena. But kwa sema let me survey ile kuna ile logistics ya kuhire madere ujuange kunaendanga aje. Alafu pia broker akiona umeanza kuona magari mingi sana anakuwa insecure. Anakutema, anakunini. So ukikuwa na gari kama tano hivi na unatumia broker, the split. Yani put your eggs in different baskets. But ile utility wise na need van. Van ile ni van, yani ni kaitwanga, kuna hii Mercedes Sprinter kama Sprinter ama Ford Transit ama Ram ProMaster. But sasa nimeangalia Mercedes Sprinter ni very expensive to maintain. Ram ni ndogo sana na iko reliable. Sasa nanunua Ford Transit. Hiyo ndio next. Nataka kununua Ford Transit, nimeangalia mpaka ile nataka. Nataka Ford Transit kama 250 ama 350, hiyo ni capacity. Alafu ikuwe all wheel drive na iko fully loaded. Sijui kwa nini, ni mimi tu lazima niko na fully loaded. Keyless entry, blah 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 or whatever, hizo zote hizo. Iko iko. So there's a buy brand new ama ni buy used. But preferably, because it's a new venture, nataka kununua used. Ile nailipia ni pay off, sikuwa na deni mingi. But nikiona ni necessary, my next one itakuwa brand new. Umeona? Na drive tu kwenda job nayo, alafu all my supplies ziko hapo na mimi. So in case I need to fix the truck, naingia kwa van, voop, nanunua tire, nakuja na tire, na yaka mwenyewe. Unaona vitu hizo? Inakuwa easier hivyo. Juu next year ndaacha kudrive actively. Nikishanunua truck tano naacha kudrive. Nakuwa nazimanage. Nda drive when necessary, which could be every day too, I don't know. Sometimes. But kuna train madere, yani ile ni poa kuna dere one week. Na drive na yeye. Dump truck at least ni one week. 2 days, 3 days. Paul. Nilienda Paul one day bana. Paul. Hata si one day. Paul tulienda na yeye a few hours. Siku hizi nika pro ni aje? Paul. Paul maze, Paul hiyo nishangaza. Paul maze ako na bidii. Kweni kama Paul, by the way. Paul alitoka Dubai na green card. Alikuwa na green card. Nimbring kwa video, namuuliza. Alitoka Dubai na green card, akuja hapa last year August. Amekaa one year, amepitia ile one year, amepata apartment yake, amepata job. Muulize how much he makes right now. Whatever he was making akifanya kazi UPS, ile pesa yake ya mwezi ana make in one week. Naelewa Paul. Pesa ya mwezi, the whole month, what he was making the whole month, he's making in one week now as a driver. Umeona? Siambii kila mtu afanye driving, nasema tu just kama hiyo ni kitu unaweza do. Umeona? Kuna vitu zingine you can do too. Not everybody kwa CDL. We need realtors, we need doctors, we need nurses, we need mathematicians, we need accountants wa Kenya. Hata tuko tuna Kiswahili, ukienda party unaona tunakaa sisi wote ma professionals, itakuwa poa hivyo. Si kila mtu afanye trucking. Trucking ni ile kama kitu unaweza. Unaona? We need plumbers, we need electricians, ma builders, unaona? Ma driveway, kuna vitu mob sana, kuna career mob sana. Diversify. So ndio hivyo bana. So si need A6. I can buy, naweza buy ingine sahii nikitaka, lakini si practical kwangu sahii. Ili kwa tulikuwa watoi wawili, tulikuwa na minivan ile ya watoi na A6 ilikuwa yangu. Alafu tukauza, sasa niko na Q7 which covers all my bases. Q7 ni SUV, ni all wheel drive, naweza tow trailer sahii. Lakini ni vile mahali tunaishi si poa sana juu hii ni place neighborhood. So sina space mob sana. Kuna tu driveway ya gari kama nne maximum. But siwezi block wife juu park ndani akipeleka watu chuo every day. So it's not practical to have it, but it's a really nice car. Kama unaweza nunua A6 uta appreciate sana. Ni gari poa ya kijana. So Big Trey asemaje, albo ni aje? Brayo hapa, just checking in, long time. And nakuona big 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 Trey. Nakuona. Peter Wath River. Pia amepotea ni aje ama ni comments? Naona kuona Peter. Martin Chege asemaje?
Unauziwa features ya Santa na kujifunga kwa 15K more. Yeah, ni hivyo. Yani ni kitu ni premium. Premium, okay, ni hivyo, wasemanga hivi. When the rich buy things, rich people hawaangaliangi price tag au nunua tu. Kwa nini? Kwa sababu they make their money passively. Watu tajiri, rich people, their money is not tied to the hours worked. Their money, they make money in their sleep. Sawa? So ukinunua premium, sema tu, "Let me go buy a car." Yeye ananunua gari. So whichever salesman amuongelesha atamuuzia the best, of course. Kwa nini? Money is not a problem. Sawa? Hata rich, hata ni hivi, rich sometimes auletewa gari kwa nyumba, wanaambiwa, "Try this out for a week. Let us know if you like it. I don't like it. Okay, we have a better one." Analeta wengine. Hii amedrive for one week, inauzwa kama used. Kwa nini? Alidrive kidogo. Unaona kitu kaa hiyo? So the rich, yani everything costs the same. Hata wewe ukiwa na biashara una make maybe tuseme 15,000 a month kwa biashara bila wewe kufanya kazi. So we have employees na kila kitu, alafu una make 15,000 a month job, uta appreciate more usitumie ile mshahara yako kwa vitu za ujinga, but hautafeel uchungu ukinunua gari na ile 15,000 ya biashara. Kwa nini? Ile ni passive. Passive ni hivi, job ni active income, hii ni passive income. So it's easier for you to spend your passive income because you make it passively. Lakini active income, you think twice. Kwa nini? You use your hours, your labor to get this money. Unaona, hourly wage. Lakini passively ina come tu bila wewe kudo anything. Kama mimi, I have three trucks. I don't drive three trucks, I drive two. I drive one, I'm sorry. The drivers drive two. So income moja enda kwa wife, ingine enda kwangu passively. My wife doesn't have to drive the truck, somebody else drives the truck, anamlipa, alafu anapata passive income. So I was doing that on purpose. Nitakufundisha wife, this is how you can make money passively. Once ameionja hiyo kitu, haiwezi mtoka. Once umeionja hiyo kitu, huwezi kutoka. Kwa nini? Unakuwa used to, inakuwa addiction. You love passive income. Kwa nini? You can buy the things you don't even want. Hata uki make mistake, uko na hiyo leverage because you still have your active income. Sawa? So akizoea hivyo, naambia, "Okay, now buy another truck." Atasema, "Oh, double my income? Sure." Utatake hiyo risk, inakufungua akili kidogo. So ndio hiyo sasa. So watu wa rich wananunua tu anything they want. But hiyo 15K, it's a big deal if you're using your earned income per hour. Juu kama utakuwa unafanya wiki mzima unafanyia gari, hii inakuwa weird. Why you working for the car? Ni kitu inanimate, si binadamu, ni gari unaendesha tu, alafu inakucost. It's like you're paying too much for something that you drive and you pay to maintain. No. But kama unatumia passive income, the passive income can pay for the car, maintain the car, haigusi active income yako, and you're happy. No. Nasema you're happy at least, I don't know. Nasema tu ile tu my conclusion hiyo story. So ndio hiyo sasa. So atasemaje, uliona mtu Kenya, ebu huku Kenya wa Zakoyo asha buy Tesla. Tesla ni gari ya kawaida sana, by the way, si ati ni big deal. Actually ni mini, sijamuona, lakini Tesla gari ya kawaida tu, ile unaiplug in usiku alafu una drive the whole day. Ni gari ya kawaida tu. The problem ni usinunue gari kama hiyo na una itongaje, maintenance ndio shida yake. Juu it's a new company, hainanga place ya maintenance. Suppose kuna taa ikilipuka, it's a new thing. So moga, I'm still niko skeptic na Tesla. I'm not impressed gari kiniletea. Nimesahau hiyo jina mpaka saa hii. Itongaje ile, acha niangalie jina. People who park your car in an event, right? Hiyo nisumbua kichwa mpaka saa hii, nasemaje? Acha ni search hiyo kitu. What do you call, nipate hiyo jina. Itongaje hiyo jina? Ala. Oh, ndio hiyo jina. Valet, valet. Valet, valet, valet mode. Kuna valet mode kwa Tesla. Ile ukipark mahali, hapo sema, "Oh, it's raining outside." Unachukua app, inafinya, inajiwasha, ina back up. Si ni stima, alafu inakuja kwako, alafu inakungojea, alafu inafungua mlango, alafu inaingia ndani, alafu inakupeleka. Ni self driving in a way. But hiyo ni gimmick, it's gimmicky. Who cares, you know? Msa alitoka ningemrecord by the way. Labda namtafuta nimrecord ambie tuonyeshe tena. Juu ni Mkenya, ni Mkenya by the way, ni Mkenya. Alikuja click click click, ikajitoa ikakuja. I didn't even think kama YouTuber, niko na watu niko siku hizi mwaga ndio tuko na three kids, ni very hard.
Yani siku hizi ile YouTube mindset imepotea. Ningeirecord. What was I thinking? Ningerecord ni washow. Nampara next time mwambie tuonyeshe by the way. Valet mode, valet. Inajileta ama inajipark. Unaweza kwa mahali upark alafu ifinye. But you kuipark lazima uipark juu itakuwa inatafuta tafuta spot yenyewe. Inajipark yenyewe. So ni poa kama ushaipark ikukujie, ikulete juu unatoka kwa parking lot. Hivyo hivyo valet mode, iko na valet mode Tesla. Si gari expensive, ni tu ni electric. That's it. Very cheap electric car. Juu haina speedometer, iko very minimalist. Ni kama meza tu, haina buttons, ina screen. Unaona? Ni a minimalist electric car. Alafu iko more stable na iko faster juu ni battery. Unaona, hiyo ndio difference. Si ati ni, come on, ni very minimalist. Uko na ile dual motor inakuwa four wheel drive. Iko single motor ni front wheel drive ama rear wheel drive. Dual motor ni poa kama unaishi Minnesota juu ya snow. Utakuwa na traction kwa all the wheels, all wheel drive. Sasa hapo kwa gari, let's something. Sijui nini gani sijakuelewa hiyo nini. Hebu angalia. Valet service, ananiambia sahi. Hey manze, nimetafuta hiyo jina valet. Valet ilipotea tu yani nikiongea sana. Apart from kuwin green card and all those process stuffs, is there other things mtu anaweza fanya kuget permanent residency, like kubuy citizenship akitumia pesa tu? Peter Worth River, kama uko na $1 million, Peter Worth River, $1 million, useme I want to invest $1 million in America, poa green card automatically. That's how you buy your green card, by the way. You spend $1 million in America, they give you a green card. Naelewa? You just spend $1 million. That's it. No. So green card is worth $1 million. That's what they are saying, in other words. Ukisema, if you invest $1 million in America, unapata green card. That's how much it costs kununua green card. The $1 million. So ukiwin, wewe ni millionaire, umewin $1 million. Nasikia hivyo. Una vile flow. So honestly speaking, if you invest $1 million US, unapewa green card from day one. So just bring your $1 million, unapewa green card immediately, kila kitu. Kwa sababu unajua they'll make about 8,000 from you instantly, taxes. Sasa, so Jojo, what is the gain in driving an expensive car in the US as a black person? Albo, Jojo. Ni hivi, number one ni hivi. Absolutely no gain. It's a waste of your money and resources. Kununua gari expensive. Lakini on a personal level ni utasikia poa. Ah. Oh, look at all those cheap peasants. Unaangalia nje unasema, ah, this is cheap peasants. You look down upon all those people, poor people. It's just, that joke. Lakini ni ile tu self satisfaction. Alafu number two ni ile sometimes karao hata kupull over ovyo ovyo. Juu kuangalia hivi na wewe ni msem black, una drive gari expensive na unakam decent. Ataogopa juu asema this guy is probably ataona wewe uko na power fulani, labda wewe ni lawyer. Yani wakikuita ukitafuta kitu ya ujinga ujinga, you'll give them a hard time kwa kotini. Sasa makarao hawajuangi vitu mob, wengi wao makarao hata wajui law vizuri. Lawyer ako na more tricks than makarao. Watakuogopa ina wewe utapata respect fulani. Alafu pia ni first impression kama unanunua gari expensive. Suppose kama wewe ni realtor unauza mahao, please nunua Range Rover. Kwa nini? You'll sell cheap houses, you'll sell expensive houses. Realtor hata unavaa ina matter sababu clientele yako. Kama ni mtu wa marketing, you have to. Huwezi nunua gari ya ujinga. Yeah, not allowed. Hakuna kitu kaa hiyo. Ukinunua Range Rover, that's part of your portfolio. Sababu utaonekana poa juu you're selling high ticket value things. Lazima you have to show the life, live the life ile una show, unaona? Itakuwa poa hivyo. So hiyo ndio on a personal level. But on a financial level, it could be a really stupid idea. Lakini kama unauza vitu when it sells already, ama you just want to feel good, kama uko na passive income, go for it. Go ahead. Usiogope. Next nani? Red Pillar asemaje? What's up, Albo? Kupoa kabisa. So asemaje Jojo? I might invest in your company one day. Sina investors sa yangu si corporation. Utakaa muanze tu yako. Maybe ikikuwa public nakwambia. Maybe. I don't know if I need make public then niko na investors. But now I'll be working for you guys. Sitaki kudo hivyo bado. Niko na hiyo I want to build it peke yangu kwanza kidogo. Okay, by myself stay build sana, itafika mahali ifike mahali stagnate. Lazima nikuwe na investor. But you can invest sawa tu nda create your platform baadaye. Unaona? Sasa so asemaje Valet, yeah, Valet. Asema nikumbusha sasa hivi Valet. Utafuta hiyo jina sana, Valet mode. So asema, how much did you pay as a down payment for your truck? Nililipa, the truck was 220,000 2020.
Sasa kama 280, 300. They need, mi nilipa 20% down na sales tax. Juu sikutaka, unajua ni hivi, ukifinance any, why did I do that? Niko na extra money anyway. But the reason why ni hivi, when you finance a truck, the value of the truck wakisema ni 300,000. Okay, suppose ni 250 ama ikuwe tuseme 300,000, sawa? That's the value of the truck, 300,000, sawa? Alafu the bank wasemaje? Bank they want, yani wanataka kuguarantee ile, acha kunywa maji kidogo, hii place imekuwa baridi. Wacha niwapatie free masterclass. Ni hivi, for everything you buy kuna interest, ile una pay interest. Ni hivi, kama truck to work na a short, tuseme ni 100,000 truck, sawa? Alafu the bank wants you to pay kwa sababu ni business, it could be risky, business ni risky. Kama ni personal, they'll give you 100 bila shida. Kwa nini? Sababu wewe ndio personal guarantor, wewe ndio kikiumana na kushika wewe, they'll make you a slave and you'll pay for everything sababu you're valuable as a human being. Hiyo ni rahisi. If it's on you, ni wewe. If it's on the bank, on the company, ni risky kwa sababu si binadamu. So ni hivi, gari yenyewe value ni 100,000. Hiyo ni sales value, sales ni 100,000, sawa? Alafu bank iseme we will finance 80% of the value of the vehicle. Kwa nini? Watakuguarantee that in case ukimiss payment, ushawapatia 20%, which is automatically the interest. So if things go south, they already have 20% of your money, and now they can sell the truck for 80 ama hata 90, they'll make money from you. So they're covering themselves, sawa? Hiyo ni number one. Hiyo ni from the bank perspective. So what do you want to do? You want to give them 20%, alafu number two, pay for the sales tax. Kwa nini? Sababu sometimes ule mtu wa dealership atacalculate, atasema hivi, truck ni 100,000, alafu aseme sales tax ni 7%, itakuwa maybe 77,000, hivyo ni 107, alafu na hizo ma destination, ma paperwork, labda inakuwa 110 altogether, sawa? Alafu akupatie hiyo figure, ile sales price, lakini value ya truck bado ni 100,000, but imekuwa marked up na hizo vitu zingine extra kama 10,000, sawa? Uende kwa bank, bank iseme, "Oh, we have no problem. How much is the truck?" Au wataka kujua, watakwambia, "Oh, it's 110." Watachukua hiyo calculator yao waseme, what's 20% of 110? Itakuwa 20,000 plus hiyo 20, 21,000. So we need 21,000 down, sawa? Alafu lipe 21,000 down. The problem is ile sales tax yako na ile paperwork na everything uliborrow paperwork, hizo ma extra extra expenses, hizo 10,000 extra, you're still paying interest on those two plus the principal, sawa? So kukuwa smart ni hivi: lipa 20% down, value drop to 80,000, lipa taxes, ibaki tu whatever the bank is financing ni 80,000 peke yake. So you're paying interest on 80,000, si 100,000, si 110,000. Kwa nini? Then ukianza kudo business, when you're paying back the loan, if you're smart ama kuna resources kidogo, pay more secretly. Lipa ile end month, 30 days ulipa the amount ile iko due, alafu mid month ulipa maybe 1,000. Kwa nini? You're killing the principal. So the bank will make interest, but not as much interest as they wanted in the beginning. So it's like you're playing the same game the bank is playing. Ile unapata do yako ile ya inaitwaje, you're saving your money ya interest by paying less on everything. Kama mimi naweza pay off truck yangu January next year. Kwa nini? Tukianza job hivi na pay off immediately. Just pay mpaka end of the year. I'll give them more money for nothing extra. So that's what I'm going to do. Alafu niende kusave for the next truck hivyo hivyo immediately. Nikipata do ninunue truck ingine ya pili, then I'll drive the new truck, niwache ina dere, ama ni drive hiyo mzee nipatie dere mpya. But because of the risk factor, mi na drive mpya juu wacha dere drive kitu iko paid off, itakuwa easy hivyo. Tutaona tu, by the way, tutaona if I get somebody experience. Ni risky business either way, juu in case things go south, the bank won't lose their money. So hiyo risk iko kwa business na bank, si wewe particularly. That's why you have to do things that way. But either way, your first time, kama una hizo ma options, just finance everything, you'll figure it out, sababu you're trying to create some passive income by borrowing money. Utakuwa sawa pia either way. Sawa, next, tumaliza maliza, imeenda 2 hours na shughuli mingi bado leo. Inaitwa valet, nimekomishona wase wote valet.
So how much is one of your truck making annually or monthly, Jojo? Hiyo ni private information. Hii ni private information. Sipatianangi ile actual, but ni domob sana. Ni domob sana. Nasema approximately kikimbia poa the whole year za kuwa uza make a quarter million na truck moja ikikimbia full time. A quarter million na one truck. Lakini hizo variables na change. Za kuwa labda ulianza na truck moja, zingine zika join, but variable okay, sema approximately 200,000. Nasema 200 to 250,000 a year. Hiyo ni gross income. Alafu toa expenses zako hapo. Sasa truck moja ndio hiyo. Hiyo inaweza kuwa, hiyo ni general, ile tu general nimecover kila kitu. Last time you did a video and talked about Collins, you saw him kwa car show. He drives a bull Lambo. So I went, did my research and attended some masterclass, and US affiliate marketing actually pays. Yeah, Collins hufanya affiliate marketing. Lakini ame evolve. Alianza ile, he was doing it before anybody else was doing it. So alikuwa the first guy kwa scene. So hakuwa na competition. Alafu later on ika drop. He doesn't do that anymore. Ako in something else. Lakini kumbuka huwezi compete na yeye juu he already made his money na affiliate marketing before. So huwezi catch up na yeye sahi. Juu sahi yeye ame evolve and he has the money too. Wewe ukianza utakuwa mbali sana. Hiyo ndio difference ya yeye. So akidrive Lamborghini labda tu ni business expense. Ndio hiyo sasa. Swali zimeisha. Anything else? Ndio chana TikTok nisahau kuiactivate ikazimika. Nikaona tu sawa pia. TikTok inataka tu udedicate kitu yake kivyake juu isaidii sana. So mazee, last words. Enda mchukue picha, apply green card, tuongejwe green card this week na next week. That's it. Next week narudi back to scheduled programming ya vitu zingine zote za business. Itakuwa poa hivyo. Oh, kuna hii story ya pandemic. No. Ndio, what if pandemic happens and there is no business? Will the bank repossess? Wachana ma what if. Wachana ma what if. Ukienda na what if, you'll never start a business. Hata sita kuanswer Jojo. Hiyo tu ni watu wale, if you're not doing it, you'll say what if. If you're doing it, there's no what if. You don't start a business to fail, you start to succeed. The moment you bring what if, you're failing before you even start. Hivyo ndio musemanga hivyo. Kwa sababu watu wa what if, najua watu, wacha kama kitu moja, majority of the population yonga watu wa what if. That's why ile itongaje, ndaongea story after hizo mambo green card ikiisha. The 80-20 rule, 80-20 rule. 20% ndio produce what 80% consumes. Sawa. So which side of the equation are you? Are you the producer 20% ama the consumer 80%? So watu wa what if out tend kukua kwa consumer side. The 20-80 rule. Sasa. So if you're a consumer, utaongezwa what if, una doubt. By the time you're doubting, you're still consuming production from the 20%. Hiyo ndio difference sasa. So musemanga what if hata si question. Hiyo ni ya ma consumer. Hapa sio ma producer by the way. Mu amini hivyo, I believe so. Mtu yote ana watch hii channel, this boring channel, the boring things is what makes you money. Unaona hivyo? So watu wa what if ni 80% consumers. Producers awaga 20%. Au semanga I will do it. I'm doing it. Hata semangi you do it, then you speak about it while you're doing it. Unaona hiyo ndio difference. While you're doing it. Sasa masasa albo maybe next time I'll come visit. Kuja uvisit bana, kuja uvisit. Uko wapi bana? Big tire. Ama ni big tray, big tray. Nisema vibaya. Kama I. So tamaliza video hapa. Apply ni green card by the way. Ni 1 week too. No big deal. Sacrifice too. One once a month. You never know, it could change your life. I did the same thing too. The first time they applied, nili win. The second time nili neglect. The third time nika apply nika win tena. That's why I'm here. No. Anything I want, nisha drive my Range Rover, nisha drive hizo gari zote. Naweza enda pale nipewe test drive. Nilitumsema since I don't have an intention ya kununua Range Rover, I like the car, it's a good product, lakini si kwangu. Me, maybe one day, sijui, maybe my kids. I impress. At some point unachoka na kunini ku impress watu ama you outgrow it. Naona unakuwa more basic. Mi ni mzazi, that's what I am. I'm a parent. I work for my kids. I'm a full-time employee for my kids. Hiyo tu ndio imebaki hapa sahii. Hakuna story mob. So mazee, enda apply green card. The most important thing, picha. I think ni 300 Kenya shillings. Pigwa picha, kuna hizo specifications. Enda kwa hiyo website hiyo ya ni US, check kila kitu. Picha, high school, country of origin. That's it. Fill out from your birth certificate, submit. Nda make video moja fupi hivi ya kushow wasee how to do it. One last try. Nimetry kuiavoid but ndaiweka tu juu kuna one week to go. Alafu muwatch wasee wa last minute, mtapigwe nje, mjaribu mmalizane naye. Story ishe hivyo. Sasa.
So tunaona next time bana. Kuna mtu yote swali yote mbaki hapa hivi? Adios. Ni adios tu. Alafu usisahau kufanya ile review ya Pocket 3 camera cause uli promise. I can do it, lakini nimekuwa busy sana. Kuna kamera iko pale overhead. Unajua nimemove side juu I'm trying to rearrange vitu ile side ingine. Table iko pale. But I'll do it eventually. I'll do it eventually. Nakufanyia wewe tu. Unaona? Ni kamera poa sana though. Hata sijai si exploiting most sikuwagi na vlog the way I used to. Juu niko job. Job yetu ni mbaya sana. Tunafanya tu place moja tu, hiyo area moja. Maybe ndo amekia video. Naweza make video leo. Time inaisha. I'm running out of time. Sasa ni karibu 4 hivi. Sasa sawa, maybe next time. Sawa, tunaonana baadaye basi wase, na wish you all the best. Apply mazee mtume green card. Hiyo tu ndio nini yangu, wish yangu. Msinilipe by the way. Payment yangu ni wewe kuja hapa. Ukikuja hapa States, hiyo umenilipa in full by the way. Ukikuja tu. When you come over here, ushanilipa in full. Unajua sasa tuko na a partner in crime. No, si crime, nasema tu ile expression, word expression. Tuko a partner in greatness. Hiyo inakuwa hivyo. We'll be doing this together. Wase, baadaye. Peace. I'm out. Chini sign out. End stream sahi sahi. End stream.